Msikilizaji, ni kukaribisha sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya tunayoianza siku ya leo. Inaitwa Urithi wa Gaidi. Urithi huu wa Gaidi umeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba, ambaye utampata kwa nambari zake za simu za 0758 573 660. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mimi pamoja na wewe tuanze pamoja simulizi yetu ili kusudi tupate kujua huo urithi wa gaidi uko namna gani. Simulizi yetu inaanzia katika wakati ambao jua lilikuwa linaelekea magharibi na kuelekea kuzama kabisa, ili kusudi kutoesha nuru iliyoanza kufifia kabisa na kuliacha anga likiwa jeusi na kiza juu yake. Ilikuwa ni majira ya saa 12 kasoro dakika chache tu za jioni. Ilikuwa ni furaha kwa watu kadhaa kukaribisha usiku huu wa leo, na huku wengi wakiwa njiani kurejea nyumbani kwao kujumuika na familia zao mara baada ya kutoka kuhangaika kutwa nzima. Lakini pia wengine walikuwa na furahia kwa sababu muda huu wa usiku kwao ndio ulikuwa ni muda sahihi kuingia mtaani na kutafuta riziki yao, hasa tukizungumzia wezi pamoja na vibaka, lakini pia hata wanawake wanaojiuza maarufu kama makahaba. Furaha ya giza ilikuwa ni njema zaidi kwa watu ambao walikuwa na baa pamoja na kundi za muziki, kwa sababu kwao giza ndio riziki yao ya halali kabisa bila wizi kwa mtu yoyote. Jioni ya leo pia ilikuwa ni njema sana kwa bidada mrembo ambaye alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 32 hadi 34 hivi. Alikuwa ni bidada mwenye familia ya mume pamoja na mtoto mmoja aliyepata kuwa na miaka kama 5 hadi 6. Lakini pia alikuwa na mume na maisha yao hayakuwa na tabu yoyote ile. Familia hii ilikuwa imejaa upendo na amani, lakini pia kipato kwao hakikuwa na utata. Milo mitatu kamili kwa siku ilikuwa ni kawaida kwao, na kwa hakika kabisa ilikuwa ni familia ya kupendeza. Lakini hayo yote, msikilizaji, yalikuwa yametoweka kwa miaka miwili sasa. Hakuwa na furaha kabisa kama ile ambayo alikuwa nayo mwanzo huyu mwanamke wakati anaingia katika mahusiano na huyo mumewe. Ni kwa nini kwa sasa hakuwa na furaha kabisa? Ni kwa sababu alikuwa anaishi peke yake yeye pamoja na mtoto wake zaidi ya miaka miwili sasa, huku mume wake alikuwa ameondoka kwenda kwenye kazi maalum katika nchi za mbali. Kazi gani ambazo mumewe alikuwa amekwenda kuzifanya? Yeye hakuwa anazijua kabisa na wala hakuwa anapaswa kabisa kuzijua. Ilikuwa ni ahadi ya kurejea kwa miezi 6 tu nyumbani. Lakini sasa ilikuwa imepita miaka miwili bila mumewe kurejea, na kila mtu ambaye alikuwa anamuuliza hakuwa na jibu kabisa la kumpatia na akaridhika. Maswali ambayo alikuwa anajiuliza yalikuwa ni mengi, kwamba je, ama labda mumewe alikuwa amefariki dunia huku ambako alikuwa ameelekea? Lakini akajiambia tu kwamba hapana, haiwezi kuwa kiurahisi rahisi namna kama hiyo. Jioni hii ya leo ilimkuta huyu bidada mwenye urefu na uzuri wa asili akiwa ndani ya gari, na alikuwa anatokea Mwenge, Dar es Salaam kurejea nyumbani kwake Kinondoni, na huku alikuwa anatoka huko ofisini kwake Mwenge. Zilikuwa ni ofisi ambazo alikuwa amezianzisha miaka michache nyuma, zikiwa zinajishughulisha na utafiti wa mambo ya kale. Yeye alikuwa amesomea fani hiyo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa ni archaeologist. Mawazo mengi yalikuwa yamekizonga kichwa chake huyu bidada. Hasa alikuwa anawaza swala la kutokuwa na mawasiliano na mume wake kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Alikuwa anajiuliza tu swali kwamba je, ndio kusema kwamba upendo ulikuwa umekwisha? Ama ndio kusema kwamba huku ambako alikuwa amekwenda alikuwa amekutana na mabinti wazuri kumliko yeye, basi akaamua kulowea kabisa huko na kuisahau kabisa familia yake huku Tanzania? Lakini haiwezi kabisa kuwa kweli. Akajikatalia mwenyewe. Mawazo yalikuwa yanazidi kumuumiza kichwa chake bidada huyu na kupelekea jasho jepesi kumtoka usoni mwake, licha ya gari lake kujitahidi kumpatia kiyoyozi bila upendeleo. Foleni nayo ilikuwa inazidi kumchosha. Licha ya kuchoka na foleni, lakini kwake alikuwa anaona ni bora zaidi kuliko kurejea nyumbani na kukutana na nyumba tupu isiyokuwa na mtu yoyote ule, wala isiyokuwa na uchangamfu wowote ule, Kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya kwake peke yake, mume wake hakuwepo kabisa, na mtoto wake wa kiume alikuwa anasoma shule za kulala huko huko. Kwa hivyo kwake alikuwa ni yeye tu kama yeye. Ilikuwa ni karaha kubwa sana kwake. Alisonya tu na huku fukuto la jaziba na wivu vilikuwa vinamsonga, hasa pale ambapo alikuwa anafikiria namna mumewe huko aliko, vile ambavyo alikuwa anawabambia wanawake wengine wa Kizungu na wa Kiafrika, huku lugha yao ikiwa ni Kizungu ama Kihindi ama Kiarabu, lugha ambazo zote mumewe alikuwa anazimudu vizuri kabisa. Akajikuta alikuwa anasonya tena tu. Ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku ndipo sasa bidada huyu alikuwa anaingia nyumbani kwake Kinondoni BOB, na ilikuwa ni baada ya kwamba alikuwa amepitia kwa Bonita saluni kuweka sawa nywele zake ambazo hazikuwa amezijali kwa siku kadhaa zilizopita. Alipita kuzifunga na kuelekea nyumbani kwake sasa. Mara baada ya kufika hapa nyumbani, alishuka kwenye gari na kufungua geti na kisha akarejea na kuingiza gari yake ndani katika uzio wa nyumba yake ya kifahari ambayo kwa sasa alikuwa anaiona kama vile jehanamu ya nafsi yake. Ilikuwa ni bora kukaa nje kuliko kurejea nyumbani kwenye nyumba pweke kabisa namna kama ile. Akachukua makabrasha yake ya kiofisi na kupiga hatua kadhaa kuingia ndani kwake. Aliwasha taa na kujitupa kwenye sofa, na huku macho yake alikuwa anatoa ukutani na kujenga kibanda. Alibaki alikuwa anaikodolea macho picha ya mume wake ambayo ilikuwa imetundikwa ukutani pale. Mumewe alikuwa ndani ya vazi la kiofisi na mabegani mwake alikuwa amejaa beji tatu ambazo zilikuwa zinamtambulisha cheo chake. Mume wake alikuwa ni ofisa mkubwa tu wa jeshi la polisi. Yeye hakuwa na kodolea macho vile vyeo mabegani kwa mumewe, bali alikuwa anatazama tabasamu adhimu kabisa la mume wake pale kwenye picha, tabasamu ambalo ilikuwa ni nadra sana kuliona katika uso wa mumewe. Alitazama kidevu cha mumewe ambacho kilikuwa kimejaa ndevu ambazo zilikuwa zimechongwa kwa mtindo wa Timberland, na kwa hakika kabisa huyo mwanamke alikuwa anaonekana kumkumbuka sana mumewe. Lakini pia pembeni ya picha ile kulikuwa na picha ya mtoto wake ambaye naye kama baba yake tu alikuwa na tabasamu safi kabisa la kitoto, na huku alikuwa ameegemea kwenye mikono imara kabisa ya baba yake. Bidada alifumba macho kwa hisia kali na kisha akanyanyuka na kuelekea maliwato, huku alitumia dakika chache kujisafisha na kurejea sebuleni, ambapo napo hakukaa sana. Alielekea jikoni ambako hakufanya kile ambacho kilikuwa kimempeleka. Akabaki alikuwa ameshikilia tu kiuno na kulikodolea macho jiko lake kama vile mtumishi aliyesusiwa upishi. Alikuwa anajisikia uvivu wa kupika kwa sababu alikuwa anatakiwa kupika chakula chake mwenyewe, na huo ndio uvivu ulikuwa unamsumbua. Hakuona kabisa kama kulikuwa na umuhimu wa kupika, na wakati hakuna mtu ambaye alikuwa anampikia. Akaamua kufungua jokofu. Humo ndani alikuta kulikuwa na chakula cha kopo. Alikichukua na kisha kukipasha. Akarejea tena sebuleni na kisha kukaa, na alikuwa anakula na huku alikuwa anashushia na mvinyo mwekundu. Dakika chache baadaye, uchovu na msongo wa mawazo vilimpelekea aelekea chumbani kwake kulala, na huku alikuwa anasahau kabisa kufunga mlango. Akajikuta alikuwa amelala fofofo. Ilikuwa yapata usiku wa saa 7 kuelekea saa 8 hivi. Mwanamke huyo alipata hisia kwamba kuna kitu katika nyumba yake. Mwanzo alikuwa anataka kupuuza kile ambacho alikuwa amehisi akiwa katikati ya usingizi mnene. Lakini sasa hisia za kutambua kwamba kulikuwa na kitu zilikuwa zinazidi kumsumbua. Alifungua macho yake na kisha akatulia na kusikiliza kile ambacho kilimfanya amke. Masikio yake kweli kabisa yakanasa mchakato wa miguu ya kiumbe hai ndani ya nyumba yake. Haraka sana naye akaingiza mkono wake chini ya mto na akaibuka na bastora, na kwa sababu alikuwa amelala na nguo, kwa kupata tabu kabisa kuinuka na kunyata kuelekea sebuleni. Lakini sasa baada ya kufika kule sebuleni hakuna kitu ambacho alikisikia tena. Alifumba macho yake na kutuliza hisia zake kwa makini. Bado hakuna chochote ambacho alikuwa anasikia. Akanyata mpaka mlangoni na kisha alichungulia sebuleni, lakini ghafla akashikwa na butwa kubwa kwa sekunde kadhaa. Na ilikuwa ni baada ya kugundua kwamba wakati analala alikuwa ameacha taa zilikuwa zinawaka katika nyumba yote. Lakini sasa taa ambazo zilikuwa zinawaka zilikuwa ni za chumbani tu basi, huku sebuleni kulikuwa giza. Aligwaya mwanamke huyo. Mwili wake ulimsisimka na hofu ikamjaa. Mwanamke akajikuta alikuwa anatetemeka. Kutoka pale ambapo alikuwepo aliendelea kusubiria zaidi ili kusudi kumhadaa ambaye alikuwa amezima taa pale sebuleni. Lakini sasa akajishtukia mara mara kukumbuka kwamba pale chumbani Kulikuwa kuna mwanga na huku sebuleni kulikuwa kiza. Kwa hivyo yeyote ambaye angelikuwa amekaa pale sebuleni, basi alikuwa anamuona yeye ama kivuli chake. Haraka sana kwa wepesi akanesa kwa kutumia ncha za vidole vyake, akaifikia taa ya chumbani na kisha kuizima. Na wakati anarejea tena pale mlangoni, akasikia mlango wa sebuleni ulikuwa unabamizwa kwa nguvu, kumaanisha kwamba kuna mtu alikuwa ametoka muda huo. Kwa wepesi ambao alikuwa amekusudiwa, bidada huyu naye akapiga hatua ndefu na kufika sebuleni, na kisha kwa kasi ile ile akaufikia mlango wa sebuleni na kisha kufungua. Lakini hakuna chochote ambacho alikuwa ameona. Hakuona mtu yoyote wala kivuli cha mtu yoyote, na geti lilikuwa vile vile lilikuwa limefungwa, kumaanisha kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa amepita hapo muda mfupi uliopita. Yule bidada akaona ajaribu kuzunguka nyumba nzima, pengine atafanikiwa kuwa na mtu ambaye alikuwa pale sebuleni muda mchache uliopita. Na ni kweli kabisa alizunguka nyumba yote, lakini hakuona kabisa mtu yoyote wala hakuona kabisa dalili ya kuwepo mtu yoyote ule. Alibaki alikuwa anatazama tu mlango wa kuingilia ndani ya geti kubwa na kuingilia pale ndani. Akamakinika na kitu na kumbukumbu zikamrejea kichwani vyema. Akasonya kwa ghadhabu. Hakuwa amemkumbuka askari ambaye alikuwa analinda usiku nyumbani kwa kiongozi wake. Lakini pia alikumbuka wakati anaingia hakumuona askari huyo wala kuhisi uwepo wake. Ilikuwa ni hatari kabisa kwake hiyo. Yaani nilikuwa nawaza tu mpaka nasahau kama kuna mlinzi hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale tu huyu bidada, na huku alikuwa anapiga hatua kwa makini kuelekea kwenye kibanda cha mlinzi. Alianza kumuita mlinzi, aliita mara mbili mara tatu, lakini sasa alikuwa anaitikiwa na sauti yake mwenyewe ambayo ilikuwa inajirudia kutokea na utulivu wa kifo ambao ulikuwa pale nyumbani kwake. Bidada akazidi kukaribia mlango wa kibanda cha mlinzi, na alipokifikia alitulia na kusikiliza endapo kungekuwa na harakati zozote kwenye kibanda hicho. Lakini kulikuwa kimya tu. Hakuna chochote ambacho alikuwa anasikia zaidi ya pumzi zake yeye mwenyewe. Akausukuma taratibu mlango wa kibanda kile na kisha akaingia kwa fujo kidogo, lakini hakuna chochote ambacho alikikuta. Hakukuwa na mlinzi wala hakukuwa na dalili ya kuwapo kwa mlinzi katika eneo lile. Na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba mlinzi hakuwa amefika pale siku hiyo. Swali likaja sasa kichwani kwamba je, imekuwa vipi ama ni kwa nini mlinzi hajafika kwenye lindo lake siku ya leo na tena bila kuwa na taarifa? Sababu hakuzijua kabisa na wala hakuamini kabisa kama hilo lilikuwa limetokea makusudi ama ni vipi. Lakini alibaki na swali moja kichwani kwamba inawezekana vipi nyumba ya ofisa mkubwa wa jeshi la polisi na tena special operation asaulike kuletewa mlinzi? Ilikuwa ni ngumu sana hilo kufanyika, msikilizaji. Lakini sasa mlinzi alikuwa wapi muda huu wa usiku katika lindo lake, ikiwa haonekani kabisa pale katika eneo lake la kazi? Maswali yalikuwa ni mengi sana na bidada alionekana kupagawa. Haraka haraka pale pale akarejea ndani na moja kwa moja alielekea mezani ambako kulikuwa na rununu yake ya mkononi. Akaanza kulitafuta jina la mtu ambaye alikuwa anamhitaji kupiga na kisha kumpigia simu. Ndio, nakusikiliza. Ilikuwa anazungumza pale sauti nzito ya mtu aliyepokea simu hiyo upande wa pili, ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa katika usingizi mzito. Samahani afande, leo mlinzi aliandikishwa kufika hapa kwangu kwa ajili ya ulinzi. Alikuwa anauliza pale swali bidada. Ukimya ulipita kidogo na kisha mtu yule kutokea upande wa pili wa simu alijibu, kuna mambo yamebadilika kidogo na mimi siko ofisini kwa sasa tangu juzi. Kwa hivyo sijajua kabisa kama kuna askari alikuwa amepangiwa lindo hapo kwako ama vipi. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu mara baada kukaa kimya kwa sekunde chache. Bidada alivuta pumzi za kushindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Vipi, kwani kuna tatizo au? Alikuwa anauliza pale swali huyo mtu upande wa pili wa simu mara baada ya kusikia ukimya ulikuwa umetawala kwenye simu. Kesho nitakutafuta ili kusudi tuzungumze vizuri afande. Alikuwa anazungumza pale bidada. Kwa kesho nafikiri kwamba itakuwa ni vigumu sana kunipata kwa sababu nasafiri kuelekea Ufaransa kwenye kikao cha wakuu wa idara za usalama wa Jumuiya ya Madola, nikimwakilisha mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania.
Alikuwa anazungumza vile kwa ufafanuzi mkubwa sana mtu yule. Lakini sasa afande, mimi nahisi kwamba kuna tatizo. Ni kwa nini mlinzi hajafika hapa nyumbani leo kwa ajili ya kulinda kama ambavyo siku zote huwa anapatiwa mlinzi? Alikuwa anauliza pale swali huyo bidada. Mtu yule kutokea huko upande wa pili alivuta pumzi nyingi na kisha kuzishusha, alafu akazungumza. Siwezi kabisa kujua sababu, lakini pengine nikupatie namba za mtu ambaye anashughulika na hayo masuala kwa sasa na ambaye amekaimu nafasi yangu mpaka nitakaporejea. Alikuwa anazungumza pale huyo bwana kutokea huko upande wa pili wa simu, na huku alikuwa anaanza kuzitaja hizo namba, na alipomaliza alikata simu bila hata kungoja maelezo zaidi. Kusema kweli kabisa msikilizaji, swala hili lilionyesha kumchanganya sana huyu bidada na likamwacha na maswali mengi ambayo hayakuwa na majawabu. Ilikuwa ni tabia ambayo kuonyeshwa na yule mtu tangu amfahamu, na pia alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa na hii familia yake, licha kwamba huyo mtu alikuwa ni kiongozi wa mumewe kikazi. Lakini sasa kukata tu simu ghafla tu kama hivi kabla hata hawajamaliza mazungumzo, ilikuwa ni tabia mpya kabisa kuonyeshwa na huyo mtu tangu amefahamiana. Bidada aliguna tu na kisha kuichukua ile namba ambayo alikuwa amepewa na kisha kuipiga. Simu ilianza kuita kwa fujo kutokea huko upande wa pili wa simu na kisha ilipokelewa. Remi Haji, na kusikiliza. Ilikuwa nazungumza pale hiyo sauti kutokea huko upande wa pili wa simu. Kusema kweli kabisa msikilizaji, alikuwa ni maajabu. Remi ambaye ndio huyu bidada ambaye tunamshuhudia toka mwanzo akiwa anajiuliza maswali hapa nyumbani, alikuwa anatamani kukata simu dakika hiyo hiyo na kutafakari upya kile ambacho alikuwa amesikia. Mtu yule ambaye alikuwa ameambiwa kwamba ndio alikuwa amekaimu nafasi ya yule afande, eti alikuwa anamjua vizuri kabisa majina yake yote kwa ufasaha namna kama hii. Alikuwa anamjua vipi sasa, na ni kwa nini amjua yeye ikiwa yeye sio mfanyakazi wa idara yote ndani ya jeshi la polisi? Alikuwa ni mke tu wa askari wa jeshi la polisi. Inakuwa vipi yeye anajulikana majina yake pia huko kazini kwa mumewe? Kusema kweli, hayo yalikuwa ni maswali yaliyomwacha kinywa wazi, na akajikuta alikuwa anakosa kabisa jambo la kuzungumza kwa dakika moja nzima. Alikuwa kimya tu Remi. Halo Remi, vipi, unanisikia? Yule mtu alikuwa anaita vile kwa madaha kabisa jina la Remi kutokea huko upande wa pili wa simu, mara baada ya kuona kwamba ukimya ulikuwa umetawala. Ah, nimepewa nambari zako za simu na kamishna wa jeshi la polisi Zenge wa Zenge. Alikuwa anazungumza vile Remi. Sawa. Elekea kwenye swala ambalo limekufanya upige simu tafadhali. Nahitaji kupumzika. Yule mtu ambaye ndio alikuwa amekaimu nafasi ya Zenge wa Zenge alikuwa anazungumza pale kwa utulivu na majivuno makubwa. Hapa kwangu mpaka sasa usiku sijaona kabisa mlinzi akiwa anafika wala kuripoti. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji kujua kuna tatizo lolote tafadhali. Alikuwa anauliza pale swali Remi. Kabla ya kunipigia simu mimi usiku huu, ulikuwa unapaswa kuwapigia maafisa wanaoshughulika na malindo ya wakuu wao. Mimi ni mtu mkubwa sana kuanza kuulizwa habari za malindo usiku wa manane namna kama hii. Alikuwa anang'aka vile bwana yule kutokea huko upande wa pili wa simu. Lakini nina sababu afande za kukutafuta wewe. Lakini pia hiyo sababu ilikuwa ni zamani, lakini sio sasa. Kwa sasa utaratibu unafuatwa kuanzia ngazi za chini kabisa binti. Sawa? Alikuwa anazungumza pale huyo bwana kwa majivuno kutokea huko upande wa pili wa simu. Remi alibaki alikuwa amezubaa tu kwa fadhaha na simu ilikuwa sikioni. Hakuwa amepata kabisa kuona mambo yapo kama hivyo hapo kabla. Naomba kesho fika ofisini kwangu mapema. Nina ujumbe. Alikuwa anazungumza pale bwana yule na kisha alikata simu. Remi alibaki alikuwa hana hamu kabisa na majibu ya ujivuni ya kamishna yule wa jeshi la polisi nchini. Alitoa simu yake sikioni na kisha kulitafuta tena jina la Zenge wa Zenge ili kusudi apige, lakini alikutana na jibu ambalo lilikuwa linazidi kumwacha wazi kichwani. Bwana Zenge wa Zenge simu yake haikuwa inapatikana. Na hiyo haijawahi kabisa kutokea msikilizaji, eti Zenge wa Zenge akazima simu yake tangu amefahamiana miaka kadhaa iliyopita, wakati akiwa katika misukosuko ya ukimbizi ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa mara baada ya muda wote huo, eti kamishna alikuwa anazima simu. Alikuwa anahisi kabisa kwamba kulikuwa na namna, sio bure. Mwanadada Remi Haji Makame usingizi ulimkata kabisa pale pale. Na akakumbuka kitu mara baada ya kushindwa kumtafakari vyema Zenge wa Zenge. Ulikuwa ni ujumbe ndio ambao aliukumbuka. Alikumbuka kwamba mchana aliona ujumbe kutokea kwa mwandishi ambaye pia alikuwa amegeuka kuwa rafiki wa familia, hasa mara baada ya kuwa anaandika mikasa mingi ambayo ilikuwa inamhusu mumewe. Alikuwa amepokea ujumbe kutokea kwa mwandishi Davis Minja, lakini hakuwa ameushughulikia kwa wakati ule. Kwa sasa aliufungua. Ujumbe ule ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Ni siku ya 6 sasa, kuna gari silielewi nyuma yangu na mume wako sikumpata. Hivyo ndivyo ujumbe huo ulikuwa unasomeka. Sasa hii tena inakuwaje? Alikuwa anajiuliza pale maswali Remi, na huku uso wake ulikuwa unaelekea juu ya ukuta na kuitazama saa. Mishale ilikuwa inaendelea kuwa mashariki, kumaanisha kwamba ulikuwa ni usiku wa manane. Alizima saa hiyo na kuacha usiku upite, na huku alikuwa amekaa sebuleni akiwa anangoja kuona kama yule mtu aliyemtembelea usiku ule atarejea tena, ili kusudi apate kumjibu ni kwa nini alimtembelea usiku kinyemela namna kama ile, na alikuwa amefuata kitu gani nyumbani kwake. Lakini sasa kitu ambacho Remi hakuwa amejua ilikuwa ni kwamba hesabu zake zilikuwa nyuma ya hesabu za mtu ambaye alikuwa amemvizia usiku na kumwacha bila kumdhuru. Mtu yule hakurejea tena hapa mpaka asubuhi ilipofika, na ilikuwa ni asubuhi ya mahesabu, mahesabu ya akili. Asubuhi na mapema kabisa ilimkuta Remi alikuwa amelala kwenye sofa na bastola yake mkononi. Milio ya ndege ambao walikuwa juu ya miti ndio waliomshtua kutokea kwenye lepe la usingizi wa mangamngam. Akasonya tu bila sababu na kuelekea chumbani kwake, ambapo moja kwa moja alielekea maliwatoni na kutumia dakika 10 na ushie kujiswafi, na kisha akarejea chumbani kwake ambapo hakumaliza kabisa muda mrefu, na tayari alikuwa amekwisha kujiweka sawa na kuvaa suruali ya bluu ya mpauko pamoja na t-shirt nyeusi. Akachukua mkoba wake uliokuwa na nyaraka za kiofisi na kuweka bastola yake, na kisha alielekea sebuleni ambako alichukua funguo za gari na kutoka nje, ambako alichukua gari yake nyeusi Toyota Nadia na kisha akajifungulia geti na kutoka nje. Na mara baada ya kutoka nje akarejea tena kwa miguu na kulifunga geti, na kisha aliondoka kwa mwendo wa wastani tu. Hakufika mbali Remi. Kupitia vioo vya gari ama side mirror akaona kulikuwa na jambo nyuma yake. Kutokea kwenye kona moja ya nyumba yake aliona kulikuwa na mtu alikuwa amevaa kofia, alikuwa anashepuka na kuivuka barabara kwa kasi, na alikuwa anapotelea kwenye nyumba za watu mtaani pale. Akili yake ilimweleza wazi kabisa kwamba huyo mtu hakupita katika eneo lile kwa bahati mbaya, ama labda alikuwa ni mkazi wa eneo lile. Na kwa hakika kabisa akili yake ilikataa kukubaliana na jambo hilo. Alikuwa pale anafanya kitu gani huyo mtu? Na ni kwa nini akimbia kwa kujificha namna kama ile? Ama ndiyo mtu aliyekuwa amekuja kumtembelea jana usiku? Alibaki alikuwa anajiuliza tu maswali Remi na kutikisa kichwa bila kujua kama kuna kusudi baya juu yake ama ulikuwa ni wasiwasi wake tu. Kamwe hakujua kabisa maana ya matukio yale yote ambayo alikuwa ameanza kumwandama siku kadhaa nyuma. Aliendelea tu kuendesha gari lake, na huku kila wakati alikuwa anatazama nyuma kuona kama kuna jambo lolote ambalo halikuwa ni la kawaida, lakini hakuna chochote ambacho alikiona. Safari yake ilimfikisha mpaka makao makuu ya jeshi la polisi, na alipokwisha kufika akapaki gari yake katika eneo maalumu na kisha akaomba kuonana na naibu kamishna. Alionyeshwa zilipo ofisi zake. Hatua chache zilimfikisha mpaka kwenye korido pana ambayo ilikuwa na ofisi nyingi kushoto na kulia. Akasoma namba za ofisi zile na vitengo vyake mpaka pale macho yake yaliponasa jina la ofisi ambayo alikuwa anahitaji yeye. Ilikuwa ni ofisi ya kitengo maalum, yani special operation. Akagonga mlango na kisha kukaribishwa kuingia. Remi alikaribishwa na utuli wa gharama ulionyanyasa pua zake kwa harufu kali, lakini macho yake hayakuhadaika kabisa na harufu za pua, bali yalimakinika kumtazama mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti nyuma ya meza na kibao kilikuwa mbele yake ambacho kilikuwa kinanasibisha jina lake. Bwana huyu alikuwa anaitwa P Kagoshima, ambaye ndiyo alikuwa ni naibu kamishna wa jeshi la polisi kazi maalum, ambaye alikuwa amekaimu nafasi ya kamishna Zenge wa Zenge.
Bwana huyu hakuonekana kabisa kwamba alikuwa na umri wa kutisha, lakini umri wake aliukadiria kuwa alikuwa na miaka kati ya 44 mpaka 50 kasoro hivi. Alikuwa ni mrefu wa wastani, lakini hakuwa ameufikia urefu wa mumewe ama hata urefu wa kamishna Zenge wa Zenge. Sura yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mjivuni sana, lakini mbali na hayo Remi aliona kitu ndani ya macho yake bwana yule. Remi aliona tamaa ya kifisi ilikuwa imejaa kwenye mboni za macho ya Kagoshima, lakini hakujua kabisa zilikuwa ni tamaa za nini. Zilikuwa ni tamaa za pesa ama kitu kingine. Lakini ilitosha tu kujua kwamba huyu bwana ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni bwana mwenye kujivuna na mwenye tamaa nyingi. Mimi naitwa Remi. Alikuwa anajitambulisha vile Remi. Oh, karibu sana bibie. Alikuwa anazungumza vile naibu kamishna Kagoshima, na huku alikuwa anaachia tabasamu la upande na kuegemea kiti ambacho kilipokea mwili wake wa kikakamavu. Nimekuja kuitika wito wa afande. Ni kama ulivyosema usiku tu kwamba nije asubuhi katika ofisi yako kwa sababu kuna ujumbe. Alikuwa anazungumza vile Remi, na huku alikuwa anatazama saa yake ili kusudi kuhakikisha kwamba yuko ndani ya muda na sio kuchelewa pale ofisini. Okay. Bila shaka mumeo ni ofisa wa jeshi la polisi, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Kagoshima, na huku alikuwa anajishughulisha kupekua pekua makabrasha kadhaa ambayo yalikuwa yamejazana tu pale mezani. Remi alibaki kimya tu bila kumjibu. Kamishna Kagoshima akaendelea. Na mumeo ndio Bwana Haji Makame. Afande, mimi nafikiri kwamba haya yote unayajua vizuri kabisa na unapaswa kujikita kwenye mada tafadhali. Alikuwa anazungumza vile Remi akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amekereka kidogo. Kamishna Kagoshima alitabasamu kivivu, na huku alikuwa anachukua kipande cha gazeti na kukitupia karibu na mikono ya Remi ambaye alikuwa amekaa na kuweka mikono yake juu ya meza. Remi alichukua hicho kipande cha gazeti ambacho kilikuwa ni cha ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News la Marekani. Remi alishuhudia picha mbili kubwa na picha moja ndogo. Picha ndogo ilikuwa ni ya mtu mgeni kabisa machoni mwake, na picha moja kubwa nayo hakuwa anaijua kabisa ilikuwa ni picha ya nani. Lakini picha ile ya pili kubwa ilikuwa ni picha ya mumewe Afande Haji Makame. Licha ya kwamba ilikuwa na mabadiliko makubwa katika uso wake, lakini kamwe hakuwahi kabisa kumsahau mwanaume wa maisha yake. Akasoma kichwa cha habari cha kipande kile cha gazeti ambacho kilikuwa kimeandikwa Kiingereza. Mwili wake ulianza kumwingia ubaridi kwa kile ambacho alikuwa amesoma. Alimtizama Kamishna Kagoshima na alikutana na uso makini kabisa ukimtazama yeye, na kisha akarejesha macho yote kwenye kipande kile cha gazeti. Tafsiri ya kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye gazeti ilikuwa ni kwamba Tanzania yazidi kuzalisha magaidi, wawili wasakwa na Marekani na mmoja atoweka Guantanamo. Hayo ndiyo yalikuwa ni maelezo machache kwenye kile kipande cha gazeti, lakini yalikuwa ni maelezo yenye kuchoma akili za watu. Samahani afande, sijaelewa. Alikuwa anazungumza pale Remi, huku dhahiri kabisa alikuwa anaonekana kupagawa. Naibu kamishna P Kagoshima alisogeza kiti na huku alikuwa anaguna kusafisha koo lake, na mkono wake wa kushoto alikuwa anachukua kipande kile cha gazeti kutokea mikononi mwa Remi. Akatulia kidogo na kisha kuzungumza. Huyu anaitwa Ahmed Twaribu. Alikuwa anazungumza pale kamishna, na huku alikuwa anaonyesha picha ndogo ya jamaa mweusi ambaye alikuwa anaonekana kukoma sura yake licha ya uso wake kuonyesha umaridadi wake vizuri. Na huyu anaitwa Ahmed Boka Gailan. Alikuwa anazungumza pale tena kamishna, na huku alikuwa anaonyesha picha kubwa ya mwanaume ambaye naye hakuwa anatofautiana sana na yule ambaye alikuwa kwenye picha ndogo, licha ya kwamba walikuwa wanaonekana ni wanaume wawili tofauti. Kamishna akatulia kidogo na kisha kuendelea. Na huyu watatu hapa ni Bwana Haji Makame. Alikuwa anazungumza pale tena kamishna Kagoshima, na huku alikuwa anaelekeza kidole chake kwenye picha ya mwanaume ambaye alikuwa amenyoa upara na kuchonga ndevu zake kwa mtindo wa Timberland. Licha ya kunyoa, ambayo sio tabia ambayo alikuwa amezoea Remi, Lakini ndevu zake zilimhakikishia kwamba yule alikuwa ni mume wa kipenzi kabisa Afande Haji Makame. Eti sasa alikuwa anatajwa kwamba alikuwa ni mmoja kati ya magaidi waliokamatwa. Ameanza lini ugaidi mpaka kufikia hatua ya kutafutwa na serikali ya Marekani? Na ni kwa nini ahusishwe na gaidi Ahmed Twaribu ambaye siku za nyuma aliaminika kwamba alikuwa ameuawa kwenye shambulizi ambalo lilikuwa limetekelezwa na Wataliban ambao walishambulia chopa ambayo alikuwemo huyo Ahmed Twaribu? Ni vipi alipona na kuhusishwa tena na ugaidi sambamba na mumewe Haji Makame? Hayo yote yalikuwa na maswali ambayo Remi alikuwa anajiuliza bila majibu, na hesabu ziligoma kabisa kuunganisha kachumbali ile kichwani kwa Remi, ambaye siku zote alikuwa anajua kwamba mumewe Haji Makame alikuwa mstari wa mbele kabisa kupigania maslahi ya taifa kwa kupambana na ugaidi ama uvunjaji wa sheria wa namna yoyote ile. Lakini sasa hiki ambacho alikuwa anasikia leo, alikuwa anaona kabisa kwamba haikiwezekani. Remi alijikatalia kabisa kwamba mumewe hawezi kabisa kuwa gaidi. Sasa hapa kuna watu wawili ambao wanafanana majina yao kwa kutamkwa, lakini herufi ni tofauti, yani Ahmed na Ahmed. Alikuwa anazungumza pale tena kamishna Kagoshima, na huku alikuwa anatoa picha nyingine kubwa kidogo ambayo nayo aliitupia pale mezani na kuchukuliwa na Remi. Picha ile ilikuwa inafanana kabisa na picha ndogo ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Ahmed Twaribu, ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ametoroka Guantanamo na sasa alikuwa anatafutwa na serikali ya Marekani. Remi alimtazama kamishna Kagoshima kwa macho ya kuuliza. Kamishna akazungumza. Sasa huyo bwana ambaye anasemekana kwamba anaitwa Ahmed, ambaye wanaona picha yake hapo, tumefuatilia kwa undani kabisa na kugundua kwamba sio Ahmed, bali ni mtu ambaye alishawahi kuwa askari wa jeshi la polisi kitengo maalum kama mumeo, na majina yake anaitwa Honda Makuba. Sasa swali ambalo tunajiuliza sote hapa ni kwamba ni kwa nini nchi ya Marekani iseme kwamba ilikuwa naye gerezani kwake na ametoroka, na wakati miaka miwili tu iliyopita alikuwa anahudumia hapa nchini Tanzania? Lakini pia bwana Ahmed wa kweli anaweza kuwa miongoni mwa watu watatu, yani huyu Ahmed Gailan, Haji Makame ama Honda Makubi. Na hapa mtu ambaye anatafutwa sana ni huyu bwana Ahmed Twaribu, ambaye anasadiki kabisa kwamba ndio huyu Ahmed. Alikuwa anazungumza pale naibu kamishna Kagoshima. Remi alibaki alikuwa anamtazama tu, na huku alikuwa ajui ni kwa nini alikuwa anahusishwa katika jambo kama hilo, na tena kwa kuelezwa kwa urefu kabisa na upana na kiongozi mkubwa kabisa wa jeshi la polisi kama huyu nchini. Kwa sasa afande, ni kwa nini unanieleza mimi haya yote? Na mimi nahusika vipi katika hili sakata zito ambalo unanieleza sana kama hivi? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Kagoshima aliegemea kiti chake na kisha alimtazama Remi kwa utuo, na huku alikuwa amefumba mikono yake pamoja. Mara baada ya sekunde chache akazungumza. Una uhakika kweli kabisa kwamba wewe huhusiki? Alikuwa anauliza pale swali kamishna Kagoshima. Remi alipigwa na butwaa tu kwa ile kauli ya ofisa huyu wa jeshi la polisi. Sasa mimi afande nitakuwa nahusika vipi na mambo kama haya ambayo ni kama hadithi za kufikirika tu? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mumeo Haji Makame alikuwa anashirikiana na magaidi kwa muda mrefu sana, na wewe inawezekana kabisa kwamba unajua hicho kitu, na ndio maana nasema kwamba unahusika katika hili sakata we mwanamke. Alikuwa anazungumza pale kamishna Kagoshima, na huku alikuwa analambalamba midomo yake kama wanavyofanya wasanii njaa pale ambapo anahojiwa na vituo vya TV. Huko sasa ni kumkosea kabisa mume wangu afande, na kamwe hajawahi kabisa kuwa gaidi hata mara moja. Yaani mazuri yote ambayo aliyafanya kwa taifa lake la Tanzania, leo hii eti mnamuita kwamba ni gaidi? Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anavuruga nywele zake kichwani kwa mikono yake. Alikuwa anahisi kichwa chake kilikuwa kinawasha kwa taarifa zile ambazo alikuwa anapokea. Kamishna Kagoshima alitulia kidogo, na mara baada ya sekunde chache alizungumza.
Kwanza kabisa nataka nikueleze wazi kwamba mumeo hajawahi kabisa kuwa ofisa wa jeshi la polisi, na hata katika rekodi zetu za jeshi la polisi hayumo. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba Bwana Haji Makame hajawahi kabisa kuwa ofisa, na sisi kama jeshi la polisi hatumtambui na cheo chake, na tunamhesabia kama mhujumu nchi ambaye amejichomeka jeshini kutimiza matakwa yake binafsi ya kigaidi. Alikuwa anazungumza pale kamishna, na kusema kweli kabisa hilo lilikuwa na jibu la moto kabisa kwa Remi Makame. Unasema kwamba mume wangu Haji Makame hajawahi kabisa kuwa ofisa wa jeshi la polisi. Kwa sasa inamaanisha kuwa Remi alikuwa anazungumza vile, lakini alishindwa kabisa kuelewa azungumza kitu gani katika zile dakika. Alibaki alikuwa ameacha tu mdomo wake, na huku alikuwa ajue kabisa ama alie ama acheke ama tabasamu, kwa sababu hakuwa anaona kabisa kama kuna utani katika uso wa kamishna Kagoshima ambaye ndiye alikuwa ni ofisa mkubwa kabisa wa jeshi la polisi. Sasa ndio alikuwa ameanza kuelewa ni kwa nini hakukuta mlinzi usiku wa jana pale nyumbani kwake. Na mengine sasa unatakiwa kutuachia kama serikali. Tutayashughulikia, lakini kwa sasa taarifa hii inaweza kukuweka pabaya sana ama kukuweka pazuri sana mrembo. Alikuwa anazungumza pale kamishna Kagoshima, na huku alikuwa anakenua meno yake kama ngiri maji. Urembo tena? Urembo ulikuwa unaingia vipi katika sakata kama hili? Remi alisimama na kisha kuuliza swali. Ni kwa nini unasema kwamba hili sakata linaweza kuniweka pabaya ama pazuri afande? Kama utamficha mumeo pamoja na washirika wake, basi itakuweka pabaya. Lakini kama utakuwa tayari kutoa taarifa kumhusu mumeo, basi utakuwa pazuri. Alikuwa anazungumza pale kamishna Kagoshima, na huku alikuwa anatoa kadi kwenye mfuko wake na kumpatia Remi. Utakapokuwa na shida yoyote, basi utanipigia simu na mimi nitakusaidia muda wote ule. Alikuwa anazungumza pale kamishna, na huku alikuwa anatazama namna vile ambavyo Remi alikuwa anaitazama ile kadi. Sina hakika kabisa kama nitafikia hatua ya kukuomba msaada afande. Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anaisunda ile kadi katika mkoba wake. Una uhakika kweli kabisa kwamba hautahitaji msaada wangu Remi? Alikuwa anauliza pale swali huyu naibu kamishna, na huku alikuwa anatabasamu. Remi alimtizama bila kumjibu chochote na kisha kuondoka pale ofisini, na huku kichwa kilikuwa kinamwaka moto kwa zile taarifa ambazo alikuwa amepata. Na kwa hakika kabisa alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa. Dakika chache baadaye Remi alikuwa ndani ya gari yake, na lengo ilikuwa ni kuelekea Mwenge ambapo ndipo kuna ofisi zake za utafiti wa mambo ya kale. Tatizo hakujua kabisa kwamba huko nako kulikuwa na moto mwingine ambao utaacha akili yake ikiwaka. Hilo hakulijua kabisa, na kama angelijua basi hakika angeamua kurejea tu nyumbani kwake na akalale. Wakati bidada Remi akiwa anaingia kwenye lango la ofisi yake, alikutana na hekaheka ambazo hakujua kabisa chanzo kilikuwa ni gani. Ofisi zake zilikuwa ni kwenye nyumba ya kawaida tu ambayo ilikuwa imejengwa maalum kwa ajili ya kazi za kiofisi, na pembeni kulikuwa kuna ghorofa kubwa ambalo lilikuwa na ofisi nyingine pia. Kampuni yake Remi ilikuwa inaitwa Remi Arc Company Limited. Ilikuwa inashughulika na utafiti wa mambo ya kale, fani ambayo alikuwa anaipenda sana hadi kusomea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Heka heka zile zilianzia nje ambako kulikuwa kuna askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa na silaha za moto, ambapo hata walipomwona yeye hawakujali, waliendelea kuweka usalama katika eneo lile. Lakini pia alipoingia ndani alikuta wafanyakazi wake wote walikuwa wamekusanywa na kuwekwa pamoja, na huku kulikuwa na maafisa kadhaa wa jeshi la polisi na wale wa ukusanyaji wa mapato wa TRA. Remi alishindwa kabisa kuelewa kulikuwa na kitu gani pale ofisini kwake, licha kwamba alikuwa ameziona zile heka heka zote. Wafanyakazi wake nao walipomuona walielekeza macho yao kwake, na huku kila jicho lilikuwa lina sadifu yaliyomo katika mioyo yao. Remi alielekea moja kwa moja mpaka kwa askari mmoja ambaye alikuwa na cheo cha sergeant na alikuwa anaonekana kwamba ndiyo kiongozi wa lile kundi pamoja na zile heka heka. Afande, vipi, kuna shida gani hapa? Alikuwa anauliza pale swali kwa shauku Remi, Yule afande alimtizama Remi kuanzia juu mpaka chini kabisa, na kisha naye aliuliza bila kutoa jibu. Wewe ndio mkurugenzi wa hapa, si ndio? Ndio, mimi ndiye mkurugenzi wa hapa. Naomba nieleze tafadhali kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Tusogee pembeni kidogo. Alikuwa anazungumza pale huyo sergeant, na huku alikuwa anamshika mkono Remi na kusogea naye pembeni. Sasa dada, kuna mambo mawili ambayo yanaendelea hapa. Kwanza kabisa, inasemekana kwamba ofisi yako haijalipa kodi ya mapato kwa miaka kadhaa, lakini hilo silo ambalo limetuweka hapa sisi maofisa wa jeshi la polisi. Kitu ambacho kimetuleta hapa ni kwamba tulipigiwa simu asubuhi kabisa kwamba kumetokea mvurugano hapa ofisini kwako na kupelekea mwandishi nguli kabisa hapa Tanzania Bwana Davis Minja kuchukuliwa na watu wasiojulikana pamoja na kuua mlinzi wako. Alikuwa anazungumza pale sergeant huyu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba anaitwa Vengu. Remi alikuwa anahisi moyo wake ulikuwa unataka kuchomoka kwa kasi ya mdundo wa mapigo yake. Alikuwa anatamani kuangua kilio ili kusudi atakaponyamaza basi mauzauza hayo yakatike. Lakini hilo halikuwezekana kabisa. Nini sababu ya kutokea hayo yote ghafla tu namna kama hii? Mara anaambiwa kwamba mume wake Haji Makame alikuwa ni gaidi. Na sasa alikuwa anaambiwa kwamba mtu alikuwa ametekwa ofisini kwake na mauaji kutendeka ofisini kwake pia. Na hapo hapo anasema kwamba anadaiwa kodi na mawakala wa kukusanya kodi. Na ofisi zake zote tayari, na ofisi yake tayari imepigwa kufuli. Alikuwa anaona kabisa kwamba huu ulikuwa ni kama mkosi Remi. Na kwa hakika kabisa kilikuwa ni kipindi kigumu sana kuelezeka kwake. Remi machozi yalikuwa yanamtoka tu. Kwa sasa hapa inabidi tukuhoji kidogo dada, na kisha tukuache umalizane na hawa watu wa mapato. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Vengu. Remi alipandisha pumzi na kuzishusha kwa mkupu wa mara mbili, na kisha alirejesha macho yake kwa Sergeant Vengu. Una mahusiano gani na mwandishi Davis Minja? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant. Naweza kusema kwamba ni rafiki wa familia. Kwa muda gani? Ni kwa muda mrefu kidogo. Na alishawahi kukueleza chochote kuhusu upande wa adui zake? Hapana, hajawahi kabisa kueleza. Unahisi ni kwa nini Davis Minja ametekwa akiwa hapa katika ofisi yako? Kusema kweli kabisa afande, mimi siwezi kujua. Na unahisi ni kwa nini alikuwa hapa asubuhi sana badala ya kuja nyumbani kwako? Sijui kabisa afande. Sawa. Sisi kwa sasa naweza kusema kwamba hatuna maswali mengi. Baadaye tutakuhitaji kituoni pale Mwinjuma ili kusudi uje kutoa maelezo zaidi. Lakini kwa sasa tutaendelea tu na utaratibu wa kipolisi kukagua mwili wa mlinzi wako. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Vengu, na huku alikuwa anaondoka na kumwacha Remi alikuwa amesimama tu bila kujua ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Kwa sababu kusema kweli kabisa mambo ambayo yalikuwa yanatokea yalikuwa yanamchanganya. Akiwa bado tu amesimama pale, mara mtu mwingine ambaye alikuwa amevaa suti akamfuata. Bila salamu mtu huyo akazungumza. Ofisi yako ina kashfa ya kutolipa kodi serikalini kwa muda mrefu. Kwa hivyo tutaziondoa hizi kufuli na kukuacha uendelee na shughuli zako pale ambapo utasafisha madeni yako yote. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu. Remi alimtizama yule bwana ambaye hakuonekana kabisa kujali kutazama kule. Lakini jamani, mbona wiki iliyopita tu ndio nimetoka kufanya malipo ya makadirio ya kodi? Sasa inakuwaje leo mnakuja kusema kwamba nadaiwa kodi kwa miaka kadhaa? Kwa sasa unataka kusema kwamba sisi hapa tumekosea kufika, si ndio manake? Unadhani kwamba wewe ni mjanja sana kuliko serikali? Alikuwa na bwata vile yule jamaa ambaye alikuwa na kitambi na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mwili wa rushwa. Lakini hata nyaraka zote ninazo. Sasa sijui kabisa nyinyi mna ofisi ngapi ambazo mnafanyia malipo, mpaka mshindwa kabisa kujua nimekuwa mlipaji mzuri sana wa kodi tangu nisajili hii kampuni kwa mara ya kwanza. Alikuwa anazungumza vile Remi. Jitazame sana mwanamke, usije kujibia hayo ambayo unajibu kituo cha polisi. Wewe ni sawa na mhujumu uchumi wa nchi, kwa hivyo huna haki ya kuhoji lolote kwa sasa.
zaidi ya kulipa madeni yako yote na sisi kuja kufungua ofisi yako. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kitambi kwa majigambo makubwa. Nyaraka ninazo ambazo zinaonyesha kwamba nimekuwa ni mlipaji mzuri kabisa wa kodi, wala hupaswi kabisa kunitisha, na hili nasema kabisa kwamba litakugharimu bazazi mkubwa kabisa wewe. Alikuwa anafoka vile Remi. Hakuwa anataka kabisa kupelekeshwa kama tiara, wakati alikuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kwamba amekuwa ni mlipaji wa kodi serikalini tangu aliposajili hiyo ofisi yake kwa mara ya kwanza kabisa, kwamba ni kampuni kwa ajili ya utafiti wa kujitegemea wa mambo ya kale. Bwana Kitambi alicheka kwa dhihaka na kisha alizungumza kama vile asiyetaka kuzungumza wengine wasikie kile ambacho alikuwa anazungumza na Remi. Nasema kabisa kwamba hiyo jeuri itakugharimu pakubwa sana we mwanamke, na huna popote ambapo unaweza kukimbilia safari hii. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu. Remi alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyu bwana ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Eti itamgharimu safari hii, na safari nyingine ilikuwa wapi? Haya mambo kwani yakoje jamani? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Remi, na huku ile sauti ya Bwana Kitambi ilikuwa inajirudia kichwani mwake. Ni kama hii sauti nimeshawahi kuisikia sehemu. Ni wapi nilipata kuisikia hii sauti? Alikuwa anajiuliza pale maswali mara nyingi bila kupata majibu, na alipokuja kurudisha macho yake pale ambapo alikuwepo Bwana Kitambi hakumuona. Zaidi aliona kulikuwa na wafanyakazi wake walikuwa wanatoka pale ambapo alikuwa na kuanza kumfuata. Askari wa jeshi la polisi pamoja na maafisa wa mapato na walikuwa wameanza kuondoka pale ofisini kwake. Kusema kweli kabisa, hizo zilikuwa ni hesabu ambazo kamwe Remi hakujua kabisa njia ya kuzikokotoa. Hisabati ilifanya kazi, na kwa hakika kabisa alikuwa anajua na kwamba alikuwa anakwenda kupata sifuri yenye masikio makubwa. Hakujua kabisa hizi hesabu zinasoviwa vipi. Jambo la kwanza kabisa ambalo aliona kwamba kwake lilikuwa linafaa ilikuwa ni kurejea nyumbani kwake kuzitafuta nyaraka za malipo ya kodi ili kusudi aelekee zilipo ofisi za mapato na kujua undani wa lile swala kwa marefu na mapana. Alifungua geti na kisha kuingiza gari, na kisha haraka alielekea ndani ambapo moja kwa moja alielekea kwenye kabati maalum la kuhifadhia nyaraka muhimu za kiofisi. Kwa pupa ambayo Remi alikuwa nayo, hakujihangaisha kabisa kudadisi nyumba yake. Yeye alipitiliza moja kwa moja mpaka kwenye chumba maalum cha kuhifadhia nyaraka muhimu. Alipofungua mlango wa chumba kile, alishangaa kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Vitabu vyote vilikuwa vimesambaratika ovyo tu. Nyaraka zote ambazo zilikuwa kwenye karatasi zilikuwa zimechanguka ovyo tu, na kabati lilikuwa wazi. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna upekuzi ulikuwa umefanyika. Swali ambalo akabaki anajiuliza Remi ilikuwa ni kwamba je, ni nani hasa ambaye alikuwa anaweza kuingia ndani kwake na kupekua kiasi kama hiki? Maswali yalikuwa ni mengi, lakini majibu hayakuwepo. Haraka sana pale pale akarejea sebuleni, na huko ndiko aliposhuhudia mtafaruku wa ajabu ambao alishindwa kabisa kuelewa kwamba wakati anaingia ni kitu gani ambacho kilipelekea akashindwa kabisa kuona mambo yale, kwa sababu kila sehemu ya nyumba ilikuwa imeguswa ovyo tu na kupelekea baadhi ya mapambo kusambaratika ovyo mle ndani. Sofa zilikuwa zimeondolewa sehemu yake na kusogezwa pembeni, na hata zulia zito ambalo lilikuwa chini nalo lilikuwa limebinuliwa lote. Alipotazama ukutani aliona kulikuwa na picha zilikuwa zimegeuzwa ovyo, na moja ya picha zile ilikuwa na maandishi madogo ambayo yalimfanya makinike. Akasogea taratibu na kisha kwenda kuyasoma. Maandishi yale yalikuwa nasomeka, "It's show time." Aliyarudia mara mbili mbili kuyasoma maandishi yale kwa taratibu, na akaona wazi kabisa kwamba hapo kuna mchezo wa matukio yale yote, na ule ulikuwa ni ujumbe maalum kwake. Na kwa hakika alikubali ile ilikuwa ni show time kwake. Lakini swali likabaki lilikuwa linazunguka kichwani mwake kwamba mara baada ya hiyo show time ni kitu gani ambacho kitafuata, ama ni tukio gani ambalo litafuata, na lengo la haya yote lilikuwa ni lipi haswa? Je, ulikuwa ni ugaidi wa mumewe Haji Makame ama ni kisasi cha watu juu yake? Na hao watu walikuwa ni watu gani?
Hayo yalikuwa ni maswali mengi kwa mtu tofauti na Remi. Lakini kwa Remi lilikuwa ni swali moja ambalo lilikuwa na jibu moja na vipengele vyake. Remi naye aliandika kwa kidole chake lile neno Showtime, na kisha aliingiza mkono wake mfukoni na kuchukua kalamu ndogo ambayo huiweka kwa dharura na kuandika chini ya maandishi yale neno mathematics, hisabati. Aliandika maneno yote mawili kwa Kiingereza na kwa Kiswahili pia. Alikuwa anamaanisha kwamba wao watacheza mchezo wa kufurahisha na kukaraisha, lakini yeye atapiga hesabu kujua mbinu za huo mchezo. Remi hakuwa na akili za mtu wa kawaida. Aliamua kutulia na kufikiria zaidi. Alijionya kwamba kama ataamaki, basi kungemtoa sadaka kwa wacheza mchezo wa utangulizi wa Showtime. Aliacha ile picha pale sebuleni na kisha kurejea kwenye chumba kile cha kuhifadhia nyaraka. Vile vile ambavyo alikuwa amekuta kumepekuliwa, naye akaamua kupekua kutafuta nyaraka za kampuni yake. Lakini sasa kile ambacho alikuwa anagusa hakikuwa na kile ambacho alikuwa anahitaji. Nyaraka ambazo alikuwa anatafuta zilikuwa wapi? Alitafuta kila mahali bila kupata kile ambacho alikuwa anahitaji. Nyaraka hazikuwepo kabisa na hakuziona kabisa. Kumbukumbu zake zinamwambia kwamba nyaraka zote alizoweka mle kabatini na sio sehemu nyingine yoyote ile, lakini hakuona hata risiti za malipo tu. Haraka haraka alitoka mle chumbani na kuelekea kwenye chumba chake cha kulala, na aliona mkono wa mtu alikuwa amepita na kufungua drawer za kitanda pamoja na meza ya kujipambia. Remi alishika kiuno na alikubali kweli kabisa ilikuwa ni mchezo wa utangulizi. Waliamua kumkwamisha kwa kuchukua nyaraka zote za kampuni yake. Lakini sasa swali ambalo bado alikuwa anajiuliza ni kwamba haya yote yalikuwa yanatokea kwa sababu gani? Hakuwa anajua kabisa sababu ya yote haya kutokea ni nini, wala akili yake haikutaka kabisa kuyaunganisha na tuhuma za mumewe ambaye kwa sasa lau alikuwa anajua kwamba yu mzima na alikuwa anatafuta kwa tuhuma za ugaidi. Eti mumewe Haji Makame alikuwa ni gaidi? Hapana kabisa. Mume wangu hawezi kabisa kuwa gaidi. Alikuwa anajikatalia tu vile Remi. Ghafla kama kana huku alikuwa anatoka chumbani mkuku mkuku na kurejea sebuleni. Alikuwa amekumbuka matukio yaliyotokea ofisini kwake. Kwanza kabisa kulikuwa na mauaji, lakini pili ilikuwa ni kutekwa kwa mwandishi Davis Minja. Na ni kwa nini uwe ofisini kwangu? Ni kwa nini Davis alikwenda ofisini kwangu na sio kunipigia simu mimi ama kuja hapa nyumbani ambapo mara kwa mara huwa anaweza kuja? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Remi, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo kwa ajili ya kumjibu maswali hayo, na hesabu zake ziligoma kabisa kuyaunganisha matukio yote ili kusudi apate njia ya utatuzi. Alibaki akiwa ni mshuhudiaji wa mchezo ule wa utangulizi, na huku alikuwa hajui kabisa onyesho kamili litakuwa vipi. Remi kusema kweli kabisa alitatazika. Remi hakutaka kabisa kuendelea kukaa pale nyumbani kwake. Alitoka na kisha kuingia kwenye gari yake na kuelekea zilipo ofisi za ukusanyaji wa mapato Posta, na jua lilikuwa linakaribia saa 8 za alasiri. Saa 8 dakika 45 sasa. Ilikuwa ni saa 9 kasoro dakika 15, na ilimkuta alikuwa katika makao makuu ya kitengo cha ukusanyaji wa mapato, na tayari mtu wa TEHAMA alikuwa anashughulikia swala lake katika vibarizi kadhaa ambavyo vilikuwemo pale ofisini. Msikilizaji, hii ndio kwanza ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya nzuri kabisa inaitwa Urithi wa Gaidi. Maswali ambayo sote tunajiuliza hapa ni kwamba je, ni kwa nini Remi alikuwa anaandamwa na mikasa mizito namna kama hii ghafla tu? Na je, ni kweli kabisa huyo mumewe Haji Makame alikuwa ni gaidi kama ambavyo Kamishna Kagoshima alikuwa amezungumza? Kwa sababu ni kweli kabisa mumewe alikuwa ameondoka nyumbani miaka 2.5 iliyopita akisema kwamba alikuwa anaenda katika operation huko nje ya nchi. Lakini ghafla tu leo gazeti linaandika kwamba alikuwa amekamatwa nchini Marekani kama gaidi. Na ghafla hiyo hiyo yeye huko Tanzania maswaibu makubwa yalikuwa yanamkuta namna kama hii. Ni kitu gani ambacho kipo hapa nyuma ya pazia? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix, na huu ni Urithi wa Gaidi.
Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya pili ya simulizi yetu inaitwa Urithi wa Gaidi. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo baada ya mumewe Haji Makame ambaye alikuwa ni askari wa jeshi la polisi la Tanzania kuondoka nyumbani kikazi miaka miwili iliyopita, ghafla tu leo Remi anapata taarifa kwamba mumewe alikuwa amekamatwa huko nchini Marekani kwa tuhuma za ugaidi, na wakati huo huo mauzauza yanaanza kumtokea kutokea kwa watu wa mamlaka. Mara mlinzi wa nyumbani aondolewe, mara aambiwe yeye alikuwa ni mkwepaji wa kodi katika kampuni yake ya utafiti wa mambo ya kale, mara mtu wa karibu wa familia Davis Minja anatekwa. Yani kusema kweli kabisa ilikuwa ni tafarani. Ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia ya tuhuma hizi zote? Karibu sana katika sehemu ya pili, tusonge mbele na simulizi yetu ya Urithi wa Gaidi. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Remi hakutaka kabisa kuendelea kukaa pale nyumbani. Alitoka na kisha kuingia kwenye gari yake na kuelekea zilipo ofisi za ukusanyaji wa mapato Posta, na jua lilikuwa linakaribia saa 8 za alasiri. Majira ya saa 8 dakika 45 ikiwa ni saa 9 kasoro dakika 15, yalimkuta alikuwa makao makuu ya kitengo cha ukusanyaji wa mapato, na tayari mtu wa TEHAMA alikuwa anashughulikia swala lake kwenye vibarizi kadhaa ambavyo vilikuwepo pale ofisini. Dada, tunasikitika kusema kwamba taarifa zako hazionekani kabisa, na inaonyesha wazi kabisa mara ya mwisho kulipa kodi ni wakati unachukua leseni ya uendeshaji wa kampuni yako kwa mara ya kwanza. Alikuwa anazungumza pale huyu bwana, na huku macho yake muda wote alikuwa kwenye hicho kibarizi, yani maarufu kama kompyuta. Kusema kweli kabisa, msikilizaji, haya yalikuwa ni maajabu. Lakini sasa mbona siku chache tu zilizopita nimetoka kufanya malipo ya makadirio mapya ya kodi? Alikuwa anazungumza pale Remi kwa namna ya kujitetea. Hapana dada, hapa taarifa hazionyeshi kabisa jina la kampuni yako katika orodha ya walipaji wa kodi, lakini lipo kwenye orodha ya watu wanaodaiwa na mamlaka ya mapato nchini Tanzania. Alikuwa anazungumza pale bwana yule ambaye kitambulisho chake shingoni kilikuwa kinamtambulisha kama Pius Kangwa. Remi alivuta pumzi ndefu na kisha kuzishusha kwa mkupuo. Kwa sasa kaka, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka takwimu za kampuni yangu hazionekani kabisa kwenye orodha yenu? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Kusema kweli kabisa, naweza kusema kwamba ni ngumu sana kuelewa, lakini sina hakika kama ni mchezo umefanyika ili kusudi kukuhujumu, kwa sababu hatuna kabisa wafanyakazi wa namna kama hiyo katika ofisi zetu zote katika nchi nzima. Dada, wafanyakazi wote tunafanya kazi kwa uadilifu kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi yetu ya Tanzania. Alikuwa anazungumza pale bwana Pius. Lakini sasa kaka, mimi nina uhakika kwa asilimia zote 102 kwa kile ambacho nazungumza kwamba kampuni yangu imekuwa ni mlipaji mzuri kabisa wa kodi. Sawa, kama unasema kwamba una uhakika, risiti za malipo ya benki na muhuri wa uthibitisho unazo? Alikuwa anauliza pale swali Pius Kangwa. Lilikuwa ni swali muhimu sana na alikuwa wakati muhimu sana pia, lakini hesabu za Remi hazikuwa na jibu la swali lile. Hesabu zake zilikuwa zinagoma kabisa. Hapana, kwa sasa sina risiti, alikuwa anajibu vile Remi kwa kubabaika. Hauna kabisa dada risiti? Basi labda kama ziko nyumbani unaweza kuja nazo kesho kwa ajili ya kufanya uthibitisho zaidi tafadhali. Alikuwa anazungumza pale kijana yule. Kwani kule benki ambako nilikuwa nalipia hakujaunganishwa kabisa na mfumo wenu ili kusudi kutambua moja kwa moja walipaji wa kodi? Dada, ukiona hapa kwenye kompyuta kuna kabisa takwimu za kumbukumbu, basi jua kabisa kwamba hata huko benki ambako labda ulikwenda kulipia pia hakuna. Jaribu kuwa na muda wa kuwa unaleta mwenyewe, usio unatuma watu. Alikuwa anazungumza pale Pius.
Lakini hapana kaka, hakuna mtu ambaye huwa anamtuma. Huwa anakuja kulipa mwenyewe kabisa, na nilifanya miamala ya kodi mimi mwenyewe. Basi labda utakuwa unaugua ugonjwa fulani wa kusahau dada. Wahi hospitali mapema. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule. Remi alibaki mdomo wazi asiamini kabisa kile ambacho Pius alikuwa amezungumza na kumfanya Pius ashangae na kumkodolea macho Remi. Samahani dada, sikumaanisha hivyo ambavyo umedhania wewe. Lakini nimekushauri tu kwa sababu kama ukiugua ugonjwa kama huo unakuwa ni mtu wa kupoteza kabisa kumbukumbu. Alikuwa anazungumza pale bwana Pius. Remi alibaki alikuwa anamtazama tu bwana mdogo yule, na huku alikuwa anajiuliza maswali mawili kichwani mwake bila kuzungumza lolote. Ni kwamba alikuwa ametamka hivyo kwa bahati mbaya tu ama ilikuwa ni makusudi? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali kimya kimya, kwa sababu ni kweli kabisa huo ugonjwa ndio ulikuwa unamtesa kwenye mkasa ulioandikwa na David Minja, na sasa anatajiwa aina ya ugonjwa ule ule na kijana wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato hapa nchini Tanzania. Kichwa chake kilikuwa kinawaka moto Remi. Bila kuzungumza chochote, alichukua mkoba wake na kuutunika begani. Alikuwa anashuka chini na kutoka nje ndani ya ile ofisi ya kusikiliza shida za wateja ndani ya ile mamlaka. Wakati anamalizia ngazi ili kusudi atoke ndani ya zile ofisi, macho yake alimuona Kitambi naye alikuwa anakaribia pale. Wote walisimama. Kama umekuja kwa ajili ya kulipa madeni basi itakuwa ni afadhali. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kuhakikisha madai yetu, basi umekosea sana. Alikuwa anazungumza pale bwana Kitambi ambaye alikuwa amekutana muda mchache uliopita kule kwenye ofisi zake Mwenge. Remi hakujibu kabisa tu mazile, lakini akili yake ilicheza kidalipo kuikumbuka sauti ile alishawahi kuisikia wapi kabla ya siku ile. Lakini bado kumbukumbu hazikumpatia kabisa ushirikiano. Licha ya kuishi kabisa ile sauti haikuwa ni geni kabisa masikioni mwake. Hakujishughulisha zaidi, akamkwepa na kutaka kuendelea tu na safari yake. It's your time baby. Alikuwa anazungumza pale bwana Kitambi kwa madaha. Remi aliganda kama mzimu, na huku alikuwa anazisikilizia hatua nzito za bwana mkubwa vile ambavyo zilikuwa zinaelekea kule juu ambako alikuwa ametoka yeye. Hilo lilikuwa ni sawa na somo la hisabati. Ni gumu sana kulielewa na linahitaji utulivu na usikivu kulifaulu. Tukielekea huko upande wa pili, na sasa tuelekee Mogadishu nchini Somalia. Pembezoni kidogo mwa pwani ya mji wa Mogadishu ndani ya Somalia, kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa linaendelea kwa umakini wa hali ya juu kabisa bila kuwa na bugudha ama kelele yoyote ile. Kulikuwa na makundi mawili ambayo yalikuwa yanafanya jambo katika barabara ya Ordi Mogadishu, pembeni kidogo mwa fukwe ya Second Lido. Kutoka mahali fulani ndani ya hoteli ya Lugo, kulikuwa na watu ambao walikuwa wamevaa kanzu za bei mbaya na vibandiko vya bei mbaya vile vile. Miongoni mwa watu wale kuna watu wawili ambao walikuwa na kazi maalumu, ambapo mmoja alikuwa na darubini na kazi yake ilikuwa ni kuona mjongeo wa kile ambacho kilikuwa kinatokea pale ufukweni. Lakini pia kulikuwa na mtu mwingine ambaye yeye alikuwa na mzigo mkubwa sana mgongoni, ambao ulikuwa na mawimbi maalum ya kupokelea simu za upepo kutokea kwa watu wataalamu ambao walikuwa wamebandikwa kwenye barabara ile ya Ordi Mogadishu. Nyuma ya vijana wale kulikuwa kuna walinzi zaidi ya 10 ambao walikuwa wanahakikisha ulinzi katika eneo lile, na huku walikuwa wanaonekana kujali zaidi usalama wa watu wawili ambao walikuwa wamekaa kwenye viti ndani ya chumba kile cha ghorofa 3 katika hoteli ya Lugo. Watu wale wawili walionekana kufuatilia kwa makini kila taarifa ambayo walikuwa wanapewa na vijana wao kutoka nje ya eneo lile, na kunaswa na mawimbi maalum ambayo haya yalikuwa katika mtambo ambao ulikuwa umekaa vizuri kabisa mgongoni mwa kijana shababi ambaye alikuwa mle ndani. Kabla ya dakika 10 ndege atangusha yai kwenye kiota. Ilikuwa nasikika sauti kupitia simu ya upepo mle ndani, na hata mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekaa pale, ambaye yeye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kijana kuliko wote, akanyanyuka na kisha kuelekea dirishani, na kisha akanyosha mkono wake, na kijana ambaye alikuwa na darubini alimpatia, na yakapachika usoni mwake. Naona wapo ndege watatu pale, na hatujui kabisa yai ilipo kwa ndege gani. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule kijana ambaye alikuwa amesimama dirishani na kiona mbali. Hakuna mtu ambaye alimjibu, naye hakujali kutojibiwa.
Aliendelea kuzungumza. Wamarekani ni wajanja sana. Sina hakika kabisa kama wanaweza kutupatia yai kamili. Alikuwa anazungumza pale jamaa yule. Kauli ile ilimnyanyua bwana mwingine ambaye alikuwa amekaa peke yake, na akasogea karibu na dirisha, na huku nyuma walinzi nao walikuwa wanasogea katika eneo lile kuhakikisha usalama zaidi. Kwa hivyo unahisi kwamba wanaweza kutufanyia janja yao, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali yule jamaa. Ndio nahisi hivyo, japo sina hakika na hilo. Yule kijana alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anashusha darubini na alirejesha mikononi mwa yule kijana ambaye alikuwa nayo mwanzo. Kwani kuna mtu ambaye anamfahamu huyo Ahmed? Alikuwa anauliza pale swali kijana yule. Hapana, hakuna. Na mtu ambaye alikuwa anamfahamu aliuawa kwenye mashambulizi yaliyotekelezwa na Wamarekani mwaka 2006. Kwa hivyo tunacheza patapotea. Japo ni mtu muhimu sana kwetu huyu jamaa. Alikuwa anajibu vile huyu jamaa mwingine ambaye alikuwa ni mzee wa Kisomali. Mimi nakumbuka tu ni kitu gani ambacho nilikiona kwake wakati anaonana na baba, lakini nimeshamsahau anafanana vipi. Alikuwa anazungumza vile kijana yule, na jambo hilo likafanya wote mle ndani wa makiniki, hasa yule mzee. Nafikiri kwamba kama tuwakumbusha vijana walichokiona itakuwa ni vizuri zaidi, ili kusudi tusipokee visa. Alikuwa anazungumza pale mzee huyu, na huku alikuwa anajikuna kidevu chake ambacho kilikuwa na ndevu ndefu wastani kama walivyo mashehe wengi. Mimi nakumbuka kiufupi tu kwamba jamaa alikuwa na kovu baya sana, sijapata kuliona. Kovu lake lilikuwa limeanzia kifuani upande wa kushoto kuelekea upande wa mbavu za kulia. Lilikuwa limechorwa mishirizi mingi tu, na huku lilipoanzia ni kama alijeruhiwa na mnyama mkali, simba ama chui. Alikuwa anazungumza pale kwa hisia kali sana kijana ule, na huku alikuwa anajaribu kurekebisha kanzu yake ili kusudi imkae vizuri. Mara taarifa ile ile ikatolewa kwamba pandikizi aliyoko nje yao nao wakaifanyia kazi. Kundi lingine ndilo hasa lilikuwa linalengwa na lile kundi la kwanza ambalo liko pale Lugo Hotel. Kundi hili lenyewe lilijitenga katika viunga viwili. Kiunga cha kwanza kilikuwa katika upande wa mashariki mwa Old Mogadishu na kulikuwa na watu wawili, na kiunga cha pili kilikuwa ndani ya magari matatu ambayo haya yalikuwa na nembo za kikosi maalum cha kulinda amani Mogadishu cha AMISOM, yani African Union Mission. Ndani ya gari hilo ambalo lilikuwa mbele kulikuwa kuna askari 7 ambao walikuwa tayari kwa lolote, na gari la nyuma pia lilikuwa na askari 7, lakini gari la katikati lilikuwa na askari komando watatu na mtu mwingine mmoja ambaye alikuwa amefungwa minyororo mikononi na miguu yake, huku sura yake ilikuwa imeshakaa na mwili wake ulikuwa umedhoofika sana. Gari ya mbele ilikuwa inaonyesha ishara kwamba wanapaswa kusimama katika eneo husika. Ni kweli kabisa, magari yote yalisimama. Kwenye gari ya katikati, komando mmoja alitoa kinasa sauti ambacho alikuwa ameweka masikioni mwake na kisha alipachika sikioni mwa yule mtu ambaye alikuwa amefungwa kwa minyororo. Wanaweza kukujaribu kwa kila namna ili kusudi wathibitishe kama kweli kabisa wewe ndio Ahmed Twaribu sahihi. Usije kutetereka kabisa, na jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha tunajua maficho ya Flamingo yako wapi, na kisha tutakupatia utaratibu mwingine. Ilikuwa nasikika sauti hiyo kutokea kwa mtu ambaye alikuwa kiunga cha kwanza mashariki mwa eneo lile. Nitawasiliana vipi sasa na nyinyi kusubiria maelekezo? Alikuwa anauliza pale swali huyo mtu ambaye alikuwa amefungwa kwa minyororo. Siku mtakapopokea mzigo wa silaha, hakikisha wanatafuta risasi moja ambayo ni blanko, na hiyo itakuwa na ujumbe wako. Lakini kumbuka mwili wako ni mawasiliano na sisi Honda. Ilikuwa anazungumza pale sauti kutokea kwenye kiunga cha kwanza. Basi sawa, hakuna shida kamanda. God up kamanda. Ilikuwa anazungumza pale sauti nyingine tofauti na ile ya mwanzo ambayo ilikuwa upande wa kiunga cha kwanza. God up comrade. Alikuwa anajibu vile Honda aka Ahmed Twaribu. Kutokea nje ya gari ambapo walikuwapo kukagongwa mara kadhaa, na ilikuwa ni ishara kwa kushuka ndani ya gari, huku Honda ama Ahmed Twaribu wa bandia alikuwa amezingirwa na makomando watatu wa kikosi cha AMISOM, na kutoka katika eneo lilo lote kulikuwa kumezingirwa na makomando 17 kiujumla, huku madereva wa magari yale walikuwa nao wametulia vyema kabisa kwenye gari zao, Tayari kwa lolote. Ukimya ulikuwa ni wa kutisha sana kwenye barabara ile, na makomando nao walikuwa kimya tu, na huku walikuwa makini na hatua zao wenyewe. Na mbele ya magari yao kulikuwa na gari dogo ambalo lilikuwa wazi, na juu ya gari hilo kulikuwa kuna kijana mdogo mwenye kupata umri wa miaka 10 mpaka 15, na alikuwa amebeba silaha za kivita mikononi mwake bila wasiwasi wowote, na ile ndiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba pale ilikuwa ni eneo husika. Wote wakiwa kimya tu, mara ukasikika mkoromo kutokea kwenye mifuko ya mmoja kati ya makomando ambao hawa walikuwa wamemzunguka Ahmed Twaribu. Komando yule alitoa simu ya upepo na simu hiyo ilitoa mkoromo kuashiria kwamba kuna simu nyingine ambayo ilikuwa inaingia. Mwacheni asogee mbele peke yake na nyinyi mrudi nyuma. Ilikuwa nazungumza pale sauti hiyo kutokea kwenye simu ile kwa lugha mbovu kabisa ya Kiingereza kwa rafudhi ya Kiabeshi. Ni jicho kwa jicho komredi. Tunaomba tuone upande wenu. Alikuwa anazungumza pale komando wa kikosi ambacho kilikuwa kimempeleka pale gaidi Ahmed. Ukapita ukimya wa sekunde chache, na kisha sauti kutoka upande wa pili ikazungumza. Anzieni kwanza nyie na kisha tuwapatie wa kwenu. Ilikuwa anazungumza pale sauti hiyo kutoka upande wa pili. Komanda yule aliwaangalia wenzake ambao nao walishakutazama tu bila kusema kitu. Akili zao zilikuwa zinapiga hesabu kali sana kukubaliana na jambo lile. Sawa, alijibu vile tu kiufupi huyo komando, na hapo komando wengine waligeuka na kutazama na kwa maamuzi yale ya kiongozi wao. Dakika moja tu iliyofuata walimpisha Ahmed Twaribu asogee mbele kama ambavyo ilikuwa natakiwa, na huku alikuwa amefungwa vile vile minyororo mikononi na miguu yake. Honda aka Ahmed Twaribu alipiga hatua kivivu, na huku naye alikuwa anaangaza macho yake kushoto na kulia taratibu bila kuwa na papara. Hatimaye sasa alifika katikati ya gari ambalo lilikuwa wazi, na juu kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa amebeba silaha, na wale makomando muda wote walikuwa kimya tu bila hata kupepesa macho yao. Kutokea kwenye chumba ndani ya hoteli ya Lugo, kijana yule ambaye alikuwa na asili ya Saudia alishusha chini kioo na mbali na kuwageukia wenzake ambao walikuwa na asili ya Kisomali. Anaweza kuwa ndiye. Mruhusuni tu, tutamjua akiwa chini yetu. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo, na huku alikuwa anakabidhi tena kioo na mbali kile kwa mtu ambaye alikuwa nacho mwanzo. Basi itifaki izingatiwe. Alikuwa anazungumza vile mzee wa Kisomali, na huku alikuwa anakuna mstachi wake kidevuni. Vijana walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho walikuwa wanapaswa kufanya. Kijana ambaye alikuwa kwenye gari pamoja na mtoto wa bunduki alisikia mlio wa mruzi mara mbili, na hivyo alikuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kufanya wakati huo. Haraka sana kutoka pale ambapo alikuwepo alishuka kibabe, utadhani alikuwa ni mtu mzima. Akapiga hatua bila wasiwasi wowote na kumfikia Honda aka Ahmed Twaribu. Hakujishughulisha na pingu ambazo alikuwa amefungwa Ahmed, bali alibaki alikuwa anamtazama tu usoni bila kupepesa. Honda ama Ahmed mwenyewe aliona macho yale mtoto vile ambavyo alikuwa amejaa ukatili ingali mdogo. Alikaa kama mithili ya wabeba mizigo bandarini. Kusema kweli kabisa ilikuwa na huzunisha, lakini mtoto ule hakuonekana kabisa kujali. Alichomoa kisu na kisha kuweka pembeni bunduki yake na kisha akamfuata Ahmed. Yule mtoto bila uoga alianza kuzichana nguo za Ahmed Twaribu, gaidi ambaye alikuwa anasakwa na makundi mbalimbali akitaka ajiunge nao. Na sasa Ahmed Twaribu alikuwa Somalia mbele ya kikundi cha kiharamia cha gaidi, na huku yakiwa ni makabidhiano maalum na serikali ya Marekani. Mtoto yule ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni fundi wa kutumia kisu hakumaliza hata dakika moja, tayari nguo zote za Ahmed Twaribu zilikuwa zitamaniki, na yule mtoto alibaki alikuwa na likodolea kovu baya kifuani kwa Ahmed Twaribu. Yule mtoto alishindwa kabisa kuelewa lile kovu lilikuwa limesababishwa na nini, na ni binadamu gani anaweza kuhimili kuishi na kovu kubwa kiasi kama kile katika maisha yake. Bwana mdogo yule akabeba mtoto wake na kugeuka, lakini kama vile alisita na kugeuka tena kulitazama lile kovu. Kuna kitu ambacho kilipita kwenye akili yake. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba hilo lilikuwa ni kovu la namna gani, na mbona kama lilikuwa ni kovu la bandia. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali, lakini sasa akajikatalia kwamba haiwezi kuwa maigizo katika mwili wa mtu. Bwana mdogo aligeuka na kumpatia ishara Ahmed amfuate.
Ni kweli kabisa Ahmed alianza kujivuta kivivu kumfuata dogo, huku makomando waliokuwa pale walikuwa kimya tu kwa umakini wa hali ya juu. Yule bwana mdogo alipiga mbinja kadhaa na kisha akajipiga kifuani mara kadhaa. Ilikuwa ni ishara ya kukamilisha kazi yake, na sasa wakubwa zake waendelee tu na utaratibu wao. Wakati Ahmed Twaribu anapakizwa kwenye gari na bwana mdogo yule, makomando alishuhudia watu wengine watatu walikuwa wanatokea kwenye jengo moja bovu ambalo lilikuwa pembezoni mwa barabara. Watu walikuwa wanaonekana wakiwa wamedhoofu kupita maelezo na walikuwa wamezeeka kweli kweli. Walikuwa ni mateka wa kijeshi tangu miaka ya 90 mara baada ya kumalizika vita kati ya vikundi viwili vya ugaidi. Komando kiongozi aliwaona wahusika wa mabadilishano yale, akatoa ishara kwa makomando wale wa AMISOM, na wakaanza kuelekea kuwapokea watu wale ambao walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamedhoofika miili yao. Lakini ghafla ikasikika risasi moja hewani na makomando wote wakakoki silaha zao tayari kwa ajili ya lolote. Alikuwa ni bwana mdogo ndio alikuwa amepiga risasi juu. Akashuka kwenye gari na kumwacha Ahmed Twaribu alikuwa na dereva. Akawafuata wale makomando ambao walikuwa wamesimama bila kujua wafanye kitu gani. Aliwafikia. Atakayepiga hatua hata moja tu kusogea hapa alipo, basi nitamvua chupi hadharani kabisa, nguruwe weupe kabisa nyie. Alikuwa anafoka vile bwana mdogo bila kuogopa macho ya kazi ya makomando wale ambao mitutu yao ilikuwa sawa kabisa kifuani kwa bwana mdogo yule. Walikuwa wamepigwa mkwara mzito na wakajikuta walikuwa natulia. Bwana mdogo aligeuka kibabe na kuwafuata wale wazee ambao walikuwa wanajikokota kuwafuata wale makomando. Na nyinyi vibwenzi nitawatoa roho zenu sasa hivi hapa. Mtaondoka vipi bila mimi mzee wenu kutoka hapa? Bwana mdogo alikuwa anawashia mkwara mbuzi kuwaelekezea wale wazee ambao walikuwa ni makomando miaka hiyo kabla ya dhahama iliyowakumba na kujikuta wakiwa ni mateka miaka mingi sana. Bwana mdogo alianza kuondoka kwa madaha na huku alikuwa anapiga mruzi wa wimbo asiojua, na kabla hajafika kwenye gari aliwageukia wale wazee. Mnadhani kwamba na huo uzee wenu mnakwenda kufanya kitu gani? Nendeni mkashikishwe tunguli na Wamarekani vibwengo kabisa nye. Alikuwa anazungumza vile huyu bwana mdogo. Mtoto alikuwa anatema mikwara mizito kwa wakubwa. Makomando wote walibaki walikuwa wameganda tu kama sanamu. Mtoto alikuwa anawashangaza kwa kule kujiamini kwake. Na ni kweli kabisa walitulia mpaka bwana mdogo alipoondoka pale, ndipo nao walipowahi kuwapokea wale wazee na kisha kuwaingiza ndani ya magari yao na kuondoka katika eneo hilo la Old Moshi. Wao hesabu zao zilikwenda sawa kabisa siku hiyo, na hesabu za kikundi kile ambacho hakikuwa na jina kubwa la ugaidi miaka ya karibuni, nacho kilikuwa kinajua kwamba kiko safi kabisa katika hizo hesabu. Msikilizaji, kilichokuwa kinatokea hapa ilikuwa ni mabadilishano ya mateka. Serikali ya Marekani ilikuwa imemteka Bwana Ahmed Twaribu na sasa ilikuwa imemrejesha huko Somalia kwa kikundi cha ugaidi ili kusudi wao wawapatie mateka wao wa Kimarekani ambao walikuwa wameshikiliwa mateka huko Somalia tangu miaka ya 90. Lakini sasa wakati kundi hili la ugaidi likiwatoa kweli wazee wote hawa, kumbe serikali ya Marekani ilikuwa imemleta Ahmed Twaribu wa bandia, sio Ahmed Twaribu yule ambaye alikuwa ni wa kwao hawa kikundi cha ugaidi. Na huyo alikuwa ni Honda ambaye alikuwa na muonekano sawa kabisa na huyo Ahmed Twaribu. Bwana mdogo yule hakwenda mbali kabisa na mateka wake Ahmed Twaribu. Walizunguka kona ya kwanza na kona ya pili, waliingia kwenye jumba ambalo lilikuwa linaonekana kama lilikuwa ni karakana ya kutengenezea magari. Humo ndani kulikuwa na magari mengi mabovu na mazima ambayo yalikuwa yanaonekana kupita shuruba nyingi sana. Mbali na magari, lakini pia kulikuwa na watu wengine wanne. Kati ya watu hao wanne, wawili walikuwa na mitutu ya bunduki ya kivita kabisa, huku mikanda ya risasi ilikuwa imezunguka katika mabega yao. Na wawili walikuwa ni wasichana wazuri kabisa wa Kiabeshi waliokuwa na umri si zaidi ya miaka 17, ambao walikuwa wamefungwa mikono kwa nyuma na vitambaa vyeusi machoni mwao. Walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wanapitia mateso mengi kwa sababu walikuwa wamedhoofu miili yao pamoja na kuganda na makovu mabichi. Kusema kweli kabisa, hali ilikuwa inatia huzuni. Lakini Bwana Ahmed Twaribu ambaye hakuwa ni yeye halisi, ambaye huyu alikuwa ni Bwana Honda, aliwatazama kwa huzuni sana wasichana wale. Watekaji hawakujali huzuni ambayo Ahmed alikuwa nayo.
Bwana mdogo yule alibaki alikuwa anamtazama tu Honda kwa dakika chache, na kisha alianza kumzunguka kwa madaha kama ambaye alikuwa anagagua kitu hivi, na kisha aliporidhika na tambo zake alisimama mbele ya Honda ama Ahmed Twalibu, na kwa ghafla akamtandika ngumi kali ya tumbo na kumfanya Honda ainame kwa maumivu makali yaliyosambaa tumboni kwake. Ngumi ya bwana mdogo ilikuwa ni ngumi ya mtu mzima kabisa. Mimi naitwa Sozi na ndiye mfalme wa wajane hapa Somalia. Alikuwa anazungumza vile kwa majigambo bwana mdogo, na huku alikuwa anarekebisha mtoto wake begani na kutia mkononi, na kisha alipiga mruzi. Na hapo akaja jamaa mwingine ambaye alikuwa na zana za ufundi, na alipofika bila kuelekeza alianza kushughulika na vifyatuo vya minyororo ambayo ilikuwa katika mwili wa Honda. Dakika kama 5 baadaye Honda alikuwa huru, lakini hakuwa ameruhusiwa kabisa kupiga hatua hata moja. Sasa bwana Ahmed, nataka ufanye kazi moja hapa. Alikuwa anazungumza pale Sozi bwana mdogo Matata, ama kama ambavyo yeye alikuwa anapenda kujiita mfalme wa wajane. Haikujulikana kabisa wajane gani ambao alikuwa anamaanisha huyu bwana mdogo. Aliwaita wale vijana ambao walikuwa pamoja na wale mateka mabinti, na wakaanza kuwaburuza mabinti bila huruma na kuwafikisha pale ambapo walikuwepo Sozi pamoja na Honda, ama kama ambavyo walikuwa wanamjua wao kwa jina la Ahmed Twaribu. Hawa ni Wahabeshi wa huko Ethiopia. Mabwana zao walituchafua sisi ndani ya nchi yetu na wakawaacha hapa. Na kifo kimefika na wewe ndio utawaua. Alikuwa anazungumza pale Sozi, na huku alikuwa anakoki silaha yake, na kitendo bila kutegemea akaachia risasi iliyokwenda kutoa kichwani kwa binti mmoja na kumsambaratisha kabisa ubongo wake bila kuwa na huruma. Kusema kweli kabisa, kijana huyu wa kuitwa Sozi alikuwa ni katili zaidi ya umri wake. Hakuwa amefikisha hata miaka 15 msikilizaji, lakini ukatili wake walikuwa ni wa kiwango cha rami. Akamgeukia Honda. Wewe ni gaidi Ahmed, na tena gaidi mkubwa tu. Kwa hivyo huoni kabisa huruma kwa Wamende. Mpiga risasi huyu aliyebakia ili kusudi tujue kweli kabisa sifa unazopewa ni za kweli. Alikuwa anazungumza pale Sozi, na huku alikuwa anampatia mtoto wa kivita Honda ambaye alikuwa anamjua kama Ahmed Twaribu. Mmoja kati ya Wasomali wale alimvua kitambaa yule binti. Binti alimtizama Honda kwa huruma sana. Honda alibaki akiwa hana lolote la kufanya. Na siku zote wanasema kwamba ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Mfalme wa wajane Sozi alibaki alikuwa anamtazama tu Ahmed kuona atachukua maamuzi gani. Honda alikuwa katikati ya hisabati za Somalia. Hakujua kabisa aepuke vipi mtego wa hesabu zile. Huruma ilikuwa karibu kabisa kubeba ujasiri wake wote. Honda alibaki alikuwa anazungusha akili yake namna ya kuepuka kumua yule binti ambaye alikuwa anamtazama Honda kwa huzuni kubwa, na machozi yalikuwa yanambubujika kwa kasi machoni mwake. Honda alikuwa kimtutu tayari kwa ajili ya kumwangamiza yule binti. Aliusogeza mtutu usoni kwa binti ule, na kidole kilikuwa tayari kipo kwenye kifyatulio, na tayari alianza kuvuta kilimi cha mtutu. Azana ilianza kulia kutoka kwenye msikiti ambao ulikuwa jirani na maeneo yale. Honda alitumia hiyo nafasi vilivyo, akatupa chini mtoto na kuinama pembeni na kuanza kuswali swala ya dhuhuri. Sozi pamoja na wenzake walibaki walikuwa wanamtazama tu bila kutia neno, na kisha alianza mmoja na kufuatiwa wa pili. Hatimaye wote wakajiunga na Honda kwa ajili ya kuswali. Honda alitumia hesabu za akili kuliko vile ambavyo wale watu walikuwa nadhania. Kimsingi ni kwamba kundi hili la ugaidi la AIAI lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa na mlengo wa dola ya Kiislamu, na lengo kuu la kukita mizizi yake katika pwani ya Somalia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaunda nchi ya Kiislamu katika ukanda huu. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni karata safi kabisa ambayo Honda alikuwa ameamua kuitumia. Mara baada ya dakika chache wote walisimama na huku alikuwa ameshamaliza kuswali. Sozi bado alikuwa anataka kukamilisha swala lake na alikuwa anataka Honda alitekeleze. Shika hii Ahmed. Alikuwa anazungumza pale Sozi, na huku alikuwa anaokota chini silaha yake na kumpatia Honda. Mungu hawezi kabisa kujibu maombi yetu tuliyofanya dakika chache zilizopita hapa bwana mdogo. Kwa hivyo mtunze huyo mateka, nitamuua katikati ya dhuhuri na jioni. Alikuwa anazungumza pale Honda aka Ahmed Twaribu, ambaye hakujishughulisha kabisa kuichukua silaha ile.
Badala yake alikuwa anahangaika kuiunganisha nguo yake iliyotatuliwa na kisu cha Sozi, mfalme wa wajane. Sozi aliona kwamba ile ilikuwa ni dharau. Haraka alitoa kisu chake kwa lengo la kumshambulia Honda. Lakini sasa hakujua kabisa huyu mtu aliyekuwa pembeni yake alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa wepesi wa kawaida tu alikwepa kile kisu na kumtandika Sozi ngumi moja ya shingo na kumpeleka chini bila kupenda. Washirika wa Sozi waliokuwa pale hawakutaka kabisa kuwa na Sozi akiwa anaathirika namna kama ile, nao waliingilia kati. Lakini sasa kwa ustadi wa ngumi ambazo alikuwa anashusha bwana Honda, aliwachapa wote kama mzaha na kujikuta hawana lolote la kufanya zaidi ya kumtazama tu Honda ambaye huyu hakuwajali kabisa wakati huo wao walipokuwa na ugulia maumivu. Sozi alibaki alikuwa anamtazama tu Honda akiwa hana lolote la kumfanya. Mara akawa ni kama amekurupushwa kutokea kwenye usingizi, akainyakua silaha yake ambayo ilikuwa pale chini na kumcharaza risasi binti ambaye muda wote alikuwa analia tu kwa hofu kwa yale ambayo alikuwa anaendelea pale. Binti huyu wa pili na yeye aliaga dunia. Honda alibaki alikuwa anamtazama tu bwana mdogo Sozi ambaye alikuwa amesimama na mtoto wake na alikuwa hana kabisa wasiwasi wote ule. Lakini kutokea ndani ya hoteli ya Lugo, kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika karakana ile kati ya Sozi pamoja na Ahmed Twaribu kilikuwa kinaonwa vizuri kabisa na watu ambao walikuwepo mle ndani. Licha kwamba amedhoofika sana, lakini bado anaweza kupambana. Huyu kweli kabisa ni Ahmed Twaribu. Alikuwa anazungumza vile kijana mmoja mweupe, na huku alikuwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo hakuna ambaye alikuwa anajua lilikuwa linamaanisha kitu gani. Lakini kabla hatujaonana naye kwa ajili ya kumdai tunachokitaka kwake, inabidi atumike kufanya jambo letu kesho kutwa, na kabla ya kesho kutwa, yani kesho, aingie mara moja kwenye majukumu mengine yaliyopo. Hapo ndipo sasa tutajua tulia naye ni Ahmed wa kweli kabisa ama ni mtu ambaye tumeumizwa. Alikuwa anazungumza vile mzee wa Kisomali ambaye alikuwepo mle ndani. Wengine walikuwa kimya tu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimepangwa hakiharibiki. Lakini pia kutoka kwenye jengo lingine tena kulikuwa kuna watu wengine wawili ambao hawa walikuwa wamekaa na vifaa kadhaa vya mawasiliano, na walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa biza kukata nyaya kadhaa za mawasiliano yale. Hawa ndio walikuwa kwenye kiunga cha kwanza ambao mwanzo waliwasiliana na Honda wakati akiwa ndani ya gari la Amisom. Wazedi, jamaa ameingia kwa wajamaa, lakini sina hakika kabisa kama atatoboa kutoka. Tangu mwanzo kabisa namuona kwamba ni mtu mwenye huruma sana. Alikuwa anazungumza pale jamaa mwingine ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti na huku alikuwa busy tu na kuchezea tarakilishi ambayo alikuwa ameiweka kwenye meza. Huyu jamaa hatujawahi kabisa kufanya naye kazi hata mara moja Haji. Lakini anaonekana wazi kabisa kwamba yuko makini sana katika mambo yake. Lakini pia hii tenda ya CIA itakuwa inafuta mashtaka yetu kwake. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Basi sawa. Alikuwa anajibu kiufupi kabisa huyo mtu mwingine ambaye sasa tunajua kwamba ni Haji Makame. Alafu kesho kutwa atakuja rais wa Kenya hapa Somalia. Na kama ambavyo najua, hapa kuna hile kundi la kigaidi la AIAI pamoja na kundi lingine la Al-Shabaab. Na wote ni maadui wakubwa sana wa Kenya. Huone kama kunaweza kuwa na shida fulani hivi. Alikuwa anazungumza pale Zedi ambaye jina lake kamili anaitwa Zedi Wimba. Inawezekana kikosi chake cha scout kimepata taarifa sahihi kuhusu usalama wake. Kwa hivyo tutege masikio tu tuone huyo rais wa Kenya atakuja kufanya kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Haji Makame. Zedi akanyanyua mabega juu bila kutanabaisha kilichopo katika moyo wake. Serikali itatulaumu sana kama tutashindwa kumlinda Honda huko alipo. Alikuwa anazungumza pale Haji. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza, lakini tutajitahidi kurejea salama kabisa katika huu mpango na Flamingo apatikane pia. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Hivi inaweza kuwa kweli kabisa Mohamed Farahi yupo hai kweli? Alikuwa anauliza pale swali Haji. Nafikiri kwamba majibu yote yatakuwa nayo Honda, lakini pia naamini kabisa kwamba yuko hai kwa sababu wale mateka wa ile vita wapo hai mpaka sasa. Alikuwa anazungumza pale Zedi.
Haji alisema tu sawa kiufupi na kuendelea kuchezea tarakilishi yake. Lakini huko upande wa pili, kijana Sozi alimuongoza Honda kuingia ndani ya gari jingine ambalo kimonekano halikustahili kabisa kuwa barabarani, na kisha safari ilianza mara moja kuelekea pembezoni kidogo mwa mji wa Mogadishu katika kitongoji ambacho kinaitwa Atwa. Mara baada ya mwendo wa lisali moja na dakika chache, hatimaye walifanikiwa kuingia katika kitongoji cha Atwa. Kwa haraka haraka Honda alitupia macho nje ya gari na kuona makazi ya watu vile ambavyo yalikuwa na sadifu umaskini wa hali ya juu kabisa, na baadhi ya watu vile ambavyo walikuwa wamekaa nje ya nyumba zao wakionekana kukata tamaa kabisa ya maisha. Nguo chakavu pamoja na miili iliyokondeana ilikuwa inatangaza shida zao hadharani kabisa. Baadhi ya maeneo mengine kulikuwa kumebaki magofu tu ambayo kimsingi yalikuwa yanaonekana kubomolewa na bomu ama vile kitu chenye mlipuko mkubwa sana. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu kimya kimya, huku Honda alikuwa anazidi kuona uharibifu mkubwa ambao walikuwa umefanyika, na hayo yalikuwa ni matokeo ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Wakiwa wanaingia kwenye kijiji fulani ambacho kilikuwa kimechangamka, Honda alipata kuona tukio la kutisha sana. Watu zaidi ya 10 walikuwa wamepangwa mstari na huku walikuwa wamefungwa mikono na miguu, na nyuma kulikuwa na vijana watatu ambao hawa walikuwa wameshika mapanga na kisha wakaanza kuwacharanga watu wale bila kuwa na huruma kabisa. Kusema kweli kabisa, ilikuwa inatisha mno kutazama. Alikuwa anajiuliza tu maswali Honda kwamba ni kwa nini wale watu wanafanya mauaji namna kama ile. Watakuwa wamekataa kuchangia chakula pamoja na pesa, na hiyo ni haki yao. Alikuwa anazungumza pale Sozi, na huku alikuwa anaonekana kufurahia tukio lile pamoja na jibu ambalo alikuwa anampatia Honda ama Ahmed Twaribu. Mimi napenda sana kuua, lakini kuua kwa upanga ni uoga mkubwa sana. Alikuwa anazungumza pale Honda kuteka hisia za Sozi ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anapenda sana kuua kuliko hata kula. Kwa sasa, kwani wewe unaua vipi? Alikuwa anauliza bali swali Sozi, na huku alikuwa makini sana kusikia jibu la Honda. Honda aliguna kidogo. Nitakueleza siku nyingine. Kwani mkuu wenu ndio ambaye anakwenda kumuona muda huu au? Alikuwa anajibu vile swali Honda na kisha akauliza swali. Aisee, yani hakuna kosa kubwa kama hilo, kuuliza mkuu alipo ama anaishi vipi, na mtu yoyote anayekuja na swaga za kumuulizia huwa haishi. Kwa hivyo usirudie kabisa kuuliza swali kama hilo. Alikuwa anazungumza vile Sozi, na huku alikuwa anaonekana kukereka sana. Basi sawa, alikuwa anajibu vile Honda na kisha alikaa kimya. Mara baada ya mwendo aliingia katika kijiji cha Atwa. Huko karibia kila sehemu ilikuwa inatoa uvundo wa mizoga ambayo ilikuwa imezagaa tu hovyo kila sehemu bila wakazi wa maeneo hayo kujali harufu hiyo. Wao walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamezoea mazingira yale. Safari yao ilikwenda kuishia katikati ya jumba kubwa la kifahari ambalo hilo lilikuwa ni kama limebeba hadhi dhaifu ya kijiji kile ambacho kilikuwa kimezungukwa na umaskini wa hali ya juu kabisa, na ilikuwa ni ajabu kubwa sana kukuta jumba zuri katikati ya mizoga ya watu namna kama ile. Jumba lile lilikuwa linalindwa na vijana wadogo wadogo wengi sana ambao hawa walikuwa wamebeba silaha za moto ambazo zilikuwa ni zaidi ya kilo 5. Honda aliamriwa kushuka ndani ya gari na kisha aliongozwa kuingia ndani ya lile jumba la kifahari ambalo lilikuwa lina wasichana wadogo wadogo ambao hawa walikuwa wamevaa nusu uchi, licha kuonekana kama walikuwa ni wafanyakazi wa pale. Sozi alionekana kwamba alikuwa ni mwenyeji wa eneo lile. Alianza kuwachekia mabinti wale ambao walionekana kuchukia kuwapo katika mazingira kama yale. Ghafla Sozi alifanya kitendo cha ajabu mno. Akamdaka binti mmoja kwa ustadi mkubwa na kumkandamiza ukutani, na kisha alianza kumchojua nguo zake ambazo alikuwa amevaa na kuanza kumwingilia bila huruma. Binti yule alionekana kutofurahia kabisa kile kitendo, lakini sasa hakuwa na namna. Alitega tu na mkuyenge ulipita kunako kitumbua. Dakika kama 5 baadaye Sozi alikuwa anashikilia lile tendo ambalo alikuwa amelifanya hadharani mbele ya macho ya mabinti wengine pamoja na macho ya Honda, ama kwa hapa alivyokuwa anajulikana kama Ahmed Twaribu. Mara baada ya unyama ule, Sozi alimuongoza kuingia katika chumba fulani ndani ya jengo lile. Huko aliachwa peke yake aoge na kufanya usafi wa mwili wake vile ambavyo alikuwa anataka.
Mara baada ya muda kidogo sasa, Honda alikuwa anamalizia kujiswafi na kuvaa nguo zake ambazo alikuwa amekuta mle ndani, na kisha alitoka na kumkuta Sozi. Sozi alimchukua tena na kuelekea chumba kingine, na huko Honda hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Kulikuwa ni kama machinjioni kabisa jinsi vile ambavyo kulikuwa kumejaa damu nyingi na vichwa kadhaa vya watu. Lakini pia kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa kwenye kiti, na pembeni yake kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ameshikilia kamera na kuielekezea kwa yule mtu ambaye alikuwa amefungwa pale. Lakini pia kulikuwa kuna watu wengine wawili ambao wao walikuwa wamesimama na visu mikononi mwao, na mmoja kati yao alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi na sura ya mtu yule ilikuwa ni ya kuogofya sana. Lakini licha ya kuwa na hiyo sura, lakini alikuwa na kichwa kidogo ambacho kilikuwa kimeshongoka mithili ya kichwa cha samaki kamongo. Sozi alionekana kumheshimu sana huyu mtu ambaye alikuwa na kichwa kama kamongo, na alipofika alimpatia maelekezo kadhaa na kisha akarejea kusimama karibia na Honda. Mtu yule mwenye kichwa kidogo kama samaki akapiga hatua kumfuata Honda, na alipomfikia akazungumza. Somalia kuna makundi mengi sana ya ugaidi yanayotaka kutawala, lakini sisi tunataka kuisimika dola ya Kiislamu hapa Somalia na huu ukanda wote wa Afrika Mashariki. Lakini hatutaweza bila kuwa na nguvu, na nguvu tunaitangaza kwa kuwamaliza hawa wengine ili kusudi tusalie sisi. Alikuwa anazungumza pale Kamongo. Honda alimtizama kwa dakika moja nzima na kisha akazungumza. Kwa sasa mkiua unatangazwa kama Muislamu umeua ama gaidi umeua. Alikuwa anauliza pale swali Honda. Kamongo alibabaika kujibu hilo swali, akabaki alikuwa anamtazama tu. Kama mmeamua kunikomboa kutoka nchini Marekani ili kusudi nije kufanya mauaji ya kidini, basi sintoweza kabisa, na labda mniue tu mimi. Lakini kama tutawaua watu wanaofadhiliwa na Marekani na washirika wake, waache kabisa kutuchonganisha sisi wa Afrika, basi kwa hakika nitakuwa mstari wa mbele kabisa kufanya kile ambacho nakijua. Alikuwa anazungumza pale Honda ama Ahmed Twaribu. Ulipita ukimya kidogo, na kisha Honda akazungumza tena. Na kama mkuu wenu yupo, basi mwambieni kwamba tubadilishe malengo yetu na tusichafue kabisa dini ya Kiislamu kuonekana kwamba ni dini ya ugaidi. Tupambanie haki ndani ya Somalia bila kuweka udini katika masala yetu. Tofauti na hapo sitaungana kabisa na nyinyi. Japo najua kabisa kwamba hicho ndicho ambacho mmenikombolea kutokea kwa watu wa Marekani. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Honda. Okay. Lakini hayo hayatusaidii kabisa kwa sasa. Ila kikubwa ni kwamba upo hapa kwa ajili ya kufanya kazi kadhaa, na kikubwa ni kutangaza ujio wa kundi letu la AIAI. Tulipotea miaka mingi sana iliyopita, na sasa tumerejea na tunajengua kutoka kwa kundi la Al-Shabaab kwa kumuua mmoja kati ya mpiganaji wake. Somalia ni ya kwetu sote. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anamkabidhi jambia Honda, na mtu aliyeshika kamera naye alianza kurekodi. Chinja ujamaa hapa, kwa sababu wao pamoja na Al-Qaeda wanajua kwamba wewe ni msaliti kwao. Kwa hivyo waonyeshe kwamba wewe sio msaliti, na wamezoea tu kukupatia tuhuma kama hizo. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, kamera ilikuwa inaendelea kurekodi, na Honda alishikilia jambia na huko rohoni alikuwa anatetemeka. Alikuwa hajawahi kabisa kuchinja mtu hata mmoja. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ni Ahmed Feki. Wamarekani walikuwa wamemtuma Ahmed Feki kwa ajili ya kuja huko Somalia, na ndio maana alikuwa anatetemeka sana kufanya mauaji. Honda alikuwa katika majaribu makubwa. Alimsogelea huyo mtu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba yuko hai kwa mateso ambayo alikuwa amepitia. Kamera ilikuwa inaendelea tu kurekodi tukio lile. Honda alishika vizuri kabisa lile jambia kwa mkono wake wa kushoto na kisha akalipeleka shingoni kwa yule mtu, na kwa kasi ya mkono wake wa kulia alipiga pigo moja tata sana katika mfupa ambao ulikuwa unaunganisha bega pamoja na shingo. Ukasikika mlio mmoja hatari sana kama kuvunjika kwa kijiti kikavu cha mti wa mninga. Akatupa jambia pembeni na yule mtu akalegea na kujibwaga chini. Honda hakuwa amechinja. Sozi alishangilia kile kitendo ambacho Honda alikuwa amefanya. Kwake ilikuwa ni burudani kubwa sana kuona mtu alikuwa anauawa.
Sozi alikuwa anapenda kuwa kuliko jambo lolote katika dunia hii. Kamera ilizimwa. Kamongo akamfuata Honda kwa ghadhabu. Paka mkubwa kabisa wewe. Na kama isingekuwa ni amri ya mtawala, nasema kabisa kwamba ningekukata makagari yako mpuzi kabisa wewe. Alikuwa anafoka vile Kamongo mara baada kuona kitendo ambacho Honda alikuwa amefanya sicho ambacho alikuwa ametarajia. Wote walitoka ndani ya kile chumba na kuelekea sebuleni kwenye jumba lile, na kisha akamwamuru Honda akae kwenye kiti kimojawapo pale sebuleni. Kamongo ambaye alikuwa anafinya sura kama kalambishwa kinyesi akamrukia Honda na kumkaba ukosi wa shati ambalo alikuwa amevaa. We mshenzi, yaani upo hapa leo tu na unajifanya mkaidi eti? Ndio umefanya kitu gani pale? Alikuwa anafoka vile Kamongo, na huku alikuwa analamba midomo yake miembamba iliyochongoka kama alikuwa anakunywa supu ya moto. Honda alikuwa kimya tu. Huku ambako tunakwenda naona kabisa kwamba tunakwenda kuishia kuuana, mimi pamoja na wewe bwege kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Kamongo, na huku wengine wote walikuwa kimya tu bila kuzungumza neno. Kwa sasa nimekombolewa na nyinyi kutoka mikononi mwa Wamarekani ili kusudi nije kufokewa na wewe ama kuonana na viongozi wenu waseme shida yao kwangu ni ipi. Alikuwa anazungumza pale Honda kwa sauti ya utaratibu kabisa. Kamongo alitoa cheko la dharau kiasi na kisha alizungumza. Bosi wetu ni invisible, haonekani. Majukumu yako ni kutekeleza kile ambacho naambiwa na mimi ili kusudi kufidia gharama zetu za kukukomboa kutokea kwa watu wa Marekani. Mara baada ya hapo utafanya kile ambacho kimekuleta hapa Somalia, Ahmed. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anatoa kipande kidogo cha karatasi kutokea kwenye mfuko wake na kisha akakunjua pale mezani. Sozi pamoja na wenzake walisogea karibu na meza ambapo ile karatasi ilikuwa imewekwa. Mipango yetu sisi ni kuisafisha Somalia na kisha tuitawale jumla jumla. Na ili kufanikisha hili kuna mambo mawili inabidi yafanyike. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anawatazama wenzake ambao walikuwa kimya kabisa wakati wote. Mara baada ya sekunde chache Kamongo aliendelea kuzungumza. Lengo letu ni kulifarakanisha kundi la Al-Shabaab na kisha tunamuua kisiki katika huu kanda ambaye ni rais wa Kenya. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anaitandaza karatasi kwenye meza. Hapa ni kijiji cha Sadan. Na hapa leo usiku ama kesho usiku kuna mzigo wa silaha unaingia kutokea kwa Ufaransa na wanaoleta kwa Al-Shabaab. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anaonyesha kidole kwenye karatasi ambayo ilikuwa inaonyesha ramani ya kijiji cha Sadan kusini mashariki mwa Mogadishu na nusu kilomita kutoka pwani ya bahari. Wote waliitazama vizuri kabisa ile ramani. Kamongo alitulia kidogo na kisha kuendelea kuzungumza. Na kama tutafanikiwa kuzichukua hizi silaha sisi kabla hawajajipanga, basi itabidi tumuue kiongozi wao ili kusudi kudhoofisha nguvu yao. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, akamtazama Honda na kisha aliendelea kuzungumza. Osama alikuamini sana wewe Ahmed, na alikuwa na uamini sana uwezo wako wa kupanga matukio na kuyatekeleza pia, na ndio sababu umekombolewa kutoka mikononi mwa watu wa Marekani, Ahmed. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anamtupia jicho Honda ambaye muda wote alikuwa kimya tu kusikiliza. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi kama nikizungumza na kiongozi wenu. Alikuwa anazungumza pale Honda. Sozi alipiga ngumi nzito mezani na kuwafanya watu wote waangalie pale ambapo alikuwa amepiga. Chawa mkubwa kabisa wewe. Nilishakueleza toka mwanzo kabisa kumsema kiongozi ni sawa na kubeti ushuzi wa tembo kwamba unanuka kwa tani ngapi za harufu. Alikuwa anazungumza pale Sozi kwa kukoroma, na huku alikuwa ameinamisha uso wake karibia kabisa na uso wa Honda ambaye wakati huo wala hakuhangaika kufanya lolote. Jamani, tuachane kwanza na hayo. Kikubwa tushirikiane kwa sasa kufanikisha hili jambo na dunia ijitayarishe kusafisha jana letu. Sisi sio magaidi. Alikuwa anazungumza pale Kamongo, na huku alikuwa anavuta kiti na kukaa karibu na Honda pale ambapo alikuwepo.
Walitumia zaidi ya nusu saa kujadili namna ya kuingia katika kijiji cha Sadan na kuzipora silaha za Wafaransa ambazo walikuwa na wauzia wapiganaji wa kikundi cha Al-Shabaab. Mara baada ya kumaliza majadiliano, walielekea chumba maalum kwa ajili ya chakula na kisha walielekea sehemu nyingine kabisa ambako kulikuwa na chumba cha mateka. Huko Honda alipata kuwa na wazungu wawili wakiwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wametekwa na kupewa mateso makali sana. Kilichoendelea hapa kitakuwepo katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa Urithi wa Gaidi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix.